Mlango huu wa tauhid tumefikia mlango wa 29, mlango wa tauhidi, kitabu cha Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tumefikia mlango wa 29, kutumia nyota kwa kujua yaliyojificha. Kwa hiyo hizi mada zinakuwa ni korofi korofi sana, zinahitaji mtu usikilize vizuri, kwa sababu baadhi ya watu wanaletaleta sana shida. Kwa hiyo acha shekhe atupe raha hapa ili tuweze kustafidi. Allah kuwafikishe kwako shekhe.
Amin, amin. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Watukufu wa Kiislamu, mara tena katika mimbari yetu hii na jukwaa yetu hii ya Australia, Allah ameturejesha alhamdulillahi, baada ya safari yetu ya kutoka huko South Africa, chini ya Afrika. Alhamdulillah fima qaddamna, tunamshukuru Allah kwa haya ambayo tumekadimisha, na tunamwomba Allah ajalie kwenye mizani ya mema yetu, bila kusahau nanyi Waislamu mnaosababisha yote hayo mazuri, wakiwepo watu wa South Africa walipotuzania vizuri katika hilo, wakatuitisha tukafanya mengi, masha Allah. Allah wathibitishe kwayo, na tukazungumza mengi, Allah awajalie abaki kwenye vifua vyao, bila kusahau watu wa Australia wanaosimamia jukwaa hili na mimbari hii kwa juhudi zao, wako Ulaya, sehemu ambayo mataa yanawaka jukwaju, sehemu ambayo kana kwamba watu wanatembelea jukwaju kwa raha zilizoko za dunia, lakini hawakujali yote, wakasema da, ni Jumamosi kila wiki lazima tukae kwenye vikao vya mbinguni, mbingu na vikao vya juu vya ukweli. Naam, Ulaya kana kwamba wako mbinguni, lakini mbinguni ya kiuongo uongo, na haina shaka kama Afrika wako wanaishi chini, lakini katika hivi vikao ndio nakuwa mbinguni ya kweli. Kwa hiyo na Waislamu wengi miongoni mwenu mnahudhuria kwenye Zoom ni watu wa Ulaya pia na watu wa hizi nchi ambazo watu wako jukwaju. Mmeacha mambo mengi sana ya furaha ya raha kwa sababu ya kuzingatia vikao kama hivi vya mbinguni. Allah kulipeni thawabu sisi na nyinyi, na atujalie sote kuingia mbinguni bila uchovu. Bila shaka watu nyumbani huwa hawafati moja kwa moja live hizi Zoom kwa sababu ya hali ya connection, ndio maana tukasema wako chini, lakini huwa tu hatuwasahau kwenye audio. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kuturejesha salama katika safari yetu na tumekaa katika hichi kikao, na ni darsa kama vile alivyosema Al-Ustadh Al-Habib aliyekadimisha Shaaban Shata hafidhahullah wa raahu sadada khutahu wa rafaa qadrahu wa sha'nahu. Allah muhifadhi, amlinde na amrufaishie hali yake na tambo zake azipige kwenye sehemu ambayo Allah anaridhia. Tuko kwenye darsa au tuko katika mlango wa 29 katika kitabu Tauhidi cha Muhammad ibn Abdul Wahhab. Alhamdulillah, tuna uwezo hivi sasa tumerudi kwenye himaya yetu kusema majina ya ulama, lakini mtu atakayetusikia tulipokuwa Sauza, kuna wakati tulikuwa tunaogopa kusema hata majina ya ulama kutokamana na fitna ambayo tumeikuta. Tumuhimidi Allah tabaraka wataala kuona ametupa uhuru wa kutangaza dini yetu vizuri kwenye nchi ambazo tuko hivi. Kuna wengine huo uhuru waliupoteza. Watukufu wa Islam, jambo la kwanza tutaanza kuhusia nafsi yangu nikihusia nanyi pia ni lile lile ambalo Allah anatuhusia sana kwenye Qur'ani, mara kidogo sana kupita aya au mara kidogo sana kupita sura, hilo jambo na hiyo husia haipo kwenye Qur'ani.
Hiyo ni ajabu sana. Watu wanastahili kuzingatia. Almannan Aljalal alituumba sisi. Hiyo nasaha kila sura au sura nyingi sana ipo hiyo nasaha. Unaona kama hiyo nasaha ni ya kawaida, unakaa unapuuza tu. Leo tufungue kwenye suratu Al-Hajj, ndio nasaha hii inapatikana kabisa kwenye aya ya mwanzo. Allah anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim, enyi watu mwogopeni Mola wenu, kwa sababu mtetemeko siku ya Kiyama ni jambo lizito. Lisikie tu hivyo kwa masikio, lakini utakapoliishi kilivivre ukalishuhudia kwa macho, sio jambo la kutuma mtoto, ni jambo la maandalizi ukweli ukweli, sio haya maandalizi yetu ya kubahatisha bahatisha. Tunajiandaa na akhera, hatujiandai vizuri vizuri kweli kweli, yaani tunampa Allah taa libre. Zile nyakati zetu ambazo hatuna cha kufanya ndio nyakati za Allah. Eti uko unajiandaa na wewe kiyama, kwa sababu tuko Ulaya. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku hiyo ni nzito mpaka kile kitoto chako ambacho unanyonyesha utakitupilia, utakipuuzia. Watu leo wako tayari kugombana na watu kwa sababu ya watoto zao. Anampendelea mtoto wake na makosa yake yote, anagombana na ulimwengu mzima kwa sababu ya mtoto wake. Tena mtoto wake mwenyewe ashakuwa mtoto mkubwa, mhalifu, mtoto wa makosa mengi, lakini yuko tayari kukataa na watu wote kwa sababu ya mtoto wake na makosa ya mtoto wake. Vipi sasa kitoto kidogo kichanga bado kinanyonya, ukitupilia, ukipuuzia, unaona kama hiyo siku ni siku ya kawaida? Unakaa tu wewe, hujiandai ukweli wa kujiandaa. Unasikia habari za swala, unazisali sala unapotaka wewe, habari za swaumu unaziswaumu jinsi unapotaka wewe, unapuuzia, unasikia maasi unayotaka kuyasikia. Yauma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, unafanya maasi utakavyo, Sheikh. Yauma Allah anasema kwenye Qur'ani, hiyo siku ni siku nzito, mtu atapuuzia kile kitoto ambacho anakinyonya. Kisha Allah anasema watara nnasa sukara yauma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at watadau kullu dhati hamlin hamlaha. Ni siku nzito, kila mwenye mimba itaporomoka mimba yake, mimba inaporomoka kwa uoga. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, utaona watu wanaanguka, wanalewa, hawajanywa, maskini wanalewa, hawajanywa. Hiyo sio siku ya kawaida Sheikh, hiyo ni siku inabidi kujiandaa, ukweli kujiandaa. Kama gisi wewe mambo yako ya kidunia unayapa muda na unajiandaa, unaenda kazini kwako, unatumika, unafanya kazi, unarudi nyumbani umechoka, kwa sababu ya kujiandaa mwisho wa mwezi upate mfukoni kitu kitakuchekesha, kwenye akaunti yako uone vitu vimeanguka, yani cheche zitemwe kwenye akaunti yako, uchekelee. Basi na akhira ndo malipo mazito, ndo mwisho wa mwezi mzito. Mwisho wa mwezi wa siku ya Kiyama ni mwisho tutahitaji tuone akaunti zetu zimejaa, maana ni siku utakumbuka kila kitu. Ndio maana mshairi wa Kiarabu akaimba akisema, shaba saghiru afna alkabiru mururu layalia wa karu lashi idha lailatun haramat ukhtaha ata ba'da dhalika yawmun fati naruhu wa naghdu lihajatina wa hajatu man asha la tanqadi tamutu ma'a almar'i hajatuhu wa tabqa lahu hajatun ma baqi. Maisha duniani nini? Ukiwa mdogo unaenda unakuwa kijana, ukiwa mzee unakwisha. Mzunguko wa mausiku, mzunguko wa maisha ndio unaenda unambadilisha mtu hali yake. Wallahi mimi nakumbuka Hata Ustaz Shaban atakumbuka kisi zamani tungali wadogo tuenda kucheza mpira kuanzia asubuhi, tuko na uwezo kucheza mpira kuanzia asubuhi mpaka usiku, lakini leo unauona kiwanja cha mpira kama chumba cha mkwe, cha mama mkwe. Ukicheza leo, kesho hautaweza kucheza. Tabani ashaba saghir wa afna alkabir, mzunguko wa usiku ndivyo jinsi unaenda kuzeekesha. Watukufu wa Kiislamu, usiku ukiingia, basi kesho ngoja siku itakuja mpya, siku nyingine mpya. Ndiyo mzunguko wa dunia. Unaamka asubuhi, unatoka, unarudi jioni, haja ni nyingi. Maadamu bado uko kwenye maisha, haja haziwezi kuisha. Wallahi, kila siku utakuwa na haja maadamu uko kwenye maisha. Mwanadamu hufa na haja zake, na maadamu mwanadamu upo duniani, haja zitaendelea kuwepo. Watu wa Kiislamu, tumkumbuke Allah tabaraka wataala, na tukumbuke hapa sio kwetu, tujikurubishe kwa Allah, tuache mabaya tuliokatazwa na tufanye mazuri tulioagizwa. Mlango wa 29 ameuita Muhammad ibn Abdul Wahhab, babu ma jaa fi tanjim. Qala al-Bukhari fi sahihihi qala Qatada khalaqa Allahu hadhihi an-nujuma li thalathin zinatan lis-samaa wa rujuman lish-shayatin wa alamatin yuhtada biha faman ta'awwala fiha ghayra dhalik akhta wa adaa nasibahu wa takallafa ma la ilma lahu bihi intaha. Wa kariha Qatadatu ta'alluma manazili al-qamar wa lam yurakhis Ibn Uyayna fihi dhakarahu Harbun anhuma ورخص في تعلم المنازل أحمد وإسحاق. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا يدخلون الجنة مدمن الخمر وقاطع الرحم ومصدق بالسحر. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihi. Mlango wa kuhusu kutumia nyota katika kujua yaliyojificha. Anasema Imamu Bukhari kwenye sahihi yake, anasema Qatada. Qatada ni mmoja katika matabi'i wema, katika watu watukufu, bwana mkubwa wa hii dini ya Kiislamu. Anasema Allah aliumba nyota kwa sababu ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni pambo la mbingu. Kitu cha pili ni mabomu na silaha dhidi ya mashaitani wanaoenda kufanya vurugu mbinguni. Tatu, alama ya watu wanaotaka maelekezo, alama ya watu wanaotaka kupita njiani katika safari zao, na watu ambao wanahitaji maelekezo fulani duniani. Anasema atakaye tumia nyota kinyume na vitatu hivyo, basi amekosea na amepoteza fungu lake, yani la kiakhera, na amejikalifisha ambayo hana elimu nayo. Intaha, maneno yake yamekwisha. Pia Qatada huyu huyu akaona haifai watu kusoma njia za nyota, njia za mwezi. Haifai watu kusoma njia za mwezi. Baada ya kukataza kusoma habari za nyota, akaenda na habari za mwezi. Na Ibn Uyaina ni mmoja katika masalafu wema, na yeye anaona kama ni jambo halikubaliki kusoma njia za mwezi. Lakini Imam Ahmad na Imam Ishaq bin Rahoya wanaona kama inajuzu kusoma habari za mwezi, njia za mwezi zinakuwa na faida, njia za mwezi na nyota tutazichukua insha Allah kidogo kwenye darasa.
Na hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, ni sahaba wa Mtume mwema, Allah mridhie, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, watu wa sempuli tatu hawaingii peponi. Watu wa sempuli tatu pepo sio halali yao. Mtu wa kwanza anayedumu kunywa pombe. Umekunywa pombe mara moja ukatubia ukaacha, sawa, lakini unaendelea na dumu unakunywa pombe mpaka ukafa hivyo, peponi hauingii. Walevi peponi hawaingii. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walevi peponi hawaingii, pepo haiwahusu. Wasikize vizuri wanywaji wa pombe, hata ikiwa kama ni bangi, sio mlevi tu wewe. Na mtu wa pili hataingia peponi anayevunja udugu, anayevunja udugu. Na mtu wa tatu mwenye kukubali uchawi, anayekubali uchawi. Watu watatu hawa pepo haiwahusu wenyewe, wapite tu njia, waishi duniani, wafanye ya kwao, wajue mafikio yao ni motoni ndio kwao, mafikio yao ni motoni ndio kwao. Huu mlango tuko Islam, tuko na kama faida tano. Faida ya kwanza tutazungumzia na kupiga mbizi kuhusu habari za nyota na vipengele vyake kama jinsi Qatada alivyoviashiria. Na faida ya pili tutapiga mbizi kuhusu njia za mwezi, na mwezi uko na njia zake. Faida ya tatu tutamwikalia anaidumu kuhusu habari za kunywa pombe ni nani na kwa vipi habari za pombe. Tutapiga mbizi kiasi fulani katika hii pointi. Na faida ya nne itakuwa ni kuhusu udugu. Watu hawaelewi maana udugu kwa leo na hawaelewi maana ya kuunga udugu, wanaelewa kinyume kinyume. Na ndugu ni nani? Watu wanaelewa kinyume kinyume. Tutapiga mbizi katika hiyo pointi, tumzungumzie ndugu ni nani na ndugu yuko vipi. Kisha tutaenda kuzungumzia masala ya kuhusu kukubali uchawi, yana migawanyo fulani. Tukimalizia masala na faida ya tano kwa leo insha Allah itakuwa ni masala ya kuhusu kuingia peponi. Bwana, tumesikia kama kuna watu watatu hawataingia peponi, ni hao hao ndio hawataingia peponi au kuna wengine pia hawataingia peponi kweli? Na wenyewe ni Waislamu. Anaweza kuwa ni mtu kweli ni mlevi, anaweza kuwa ni mtu kweli sio mwepesi kuunga udugu, lakini anasali, ni Muislamu. Sasa na yeye kweli haingii peponi kabisa moja kwa moja. Haya masala tutayakalia kiasi fulani, tuyashirie na tupige mbizi. Watu wa Uislamu, faida ya kwanza ndio mlango wetu, taksimatu ilm an-nujum, vipengele vya elimu ya nyota. Leo hata kwenye mitandao ishakuwa inajitokeza sometimes, unasikia anakwambia mzee fulani anakwambia yuko tayari kukufasiria nyota yako. Unakwenda anakwambia wewe nyota yako ni ya maji, basi wewe ni mtu wa utulivu. Wewe ni mtu wa utulivu. Unataka kuoa, ndio ukitaka kuoa, nenda kutizamia nyota yako wewe na mchumba wako. Anatazama nyota zenu, anasema da, hizi nyota zenu hazikutani, nyinyi hamtodumu, achaneni, usimuoe mwanamke akufai. Mambo kama hayo yapo mitandaoni, na watu wanayakubali na wanayaamini. Watukufu wa Kiislamu, tuzungumzie hili jambo kielimu. Ilmu ta'thir at-tanjim. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema at-tanjim ilmu an-nujum yanqasimu ila qismayn, ilmu at-ta'thir wa ilmu at-taysir. Eti elimu ya nyota iko vipengele viwili. Elimu ya nyota inaweza kuwa upande wa nyota kuathiri. Nyota zinaathiri, yani nyota zina mchango fulani katika kupeleka mambo katika huyu ulimwengu. Hiyo ni sempuli ya kwanza, yani kuathiri kwa nyota kwenye matokeo. Na ilmu ya sempuli ya pili ni elimu ya nyota katika kuelekezwa. Nyota unaweza ukasoma elimu ya nyota ili zikuelekeze. Hiyo ni kipengele cha pili. Hicho ni kipengele cha pili. Kipengele cha kwanza, elimu ya nyota ili kujua kama inaathiri tokeo fulani. Tuanzie kipengele cha elimu ya nyota na kuathiri.
au kuwa na mchango wa jambo fulani na tokeo fulani. Kuhusu hili jambo, elimu ya nyota iko sempuli tatu. Elimu ya nyota iko sempuli tatu, zifuate vizuri. Je, nyota zinaathiri? Nyota zina mchango wa tokeo fulani? Nyota zina mchango katika kubadilisha jambo fulani? Sempuli tatu. Sempuli ya kwanza, an ya'taqida anna hadhihi an-nujum mu'athiratun, an hadhihi an-nujum mu'athiratun fa'ilatun, bima'na annaha hiya allati takhluqu al-hawaditha wash-shurura, fahadha shirkun akbar, lianna man idda'a anna ma'a Allahi khaliqan fahuwa mushrikun shirkan akbar, fahadha ja'ala al-makhluqa al-musakhkhar, fahadha ja'ala al-makhluqa al-musakhkhar khaliqan musakhkhira. Kipengele cha kwanza ni mtu apatikane aitakidi kwamba nyota zina mchango wa kubadili mambo, nyota na zenyewe ndiyo sababu ya matokeo fulani, nyota ndo zinabadilisha matokeo fulani. Pakitokea tokeo fulani anasema hii ni sababu ya nyota fulani. Nimekwisha ambiliwa, sikusikiaga tu, masikio ya kufa yasikiagi. Walikwisha niambia kama wewe mwanamke nyota yako haiendani na nyota yangu, lakini nimekazana, sikusikia nasaha za wakubwa. Mimi ningesikia, sababu ni ile nyota yako na ya kwangu haviendani. Nyota ya maji iko na nyota ya moto, nyota ya maji na ya moto vinaendana, kwa sababu maji yatazima moto. Watukufu wa Kiislamu, bila shaka katika mazingira pako watu tofauti. Hatungoji kutizama elimu ya nyota. Wanataka kuoana mwanamke na mwanaume, lakini tunamjua huyu mwanamke ni mtu wa visirani, tena hasira yake huwa haina kikomo. Pia ni mtu wa kuzira. Huyu sasa ndoa yake tu huyu. Tunangoja kusema kama nyota yake ni ya moto. Mwanamke akiwa na nyota ya moto, mwanaume akiwa na nyota ya maji, hawaoani, kwa sababu hasira ile ya mwanamke haiwezi kuzimwa na ya mwanaume. Lakini ikiwa kama mwanaume ndiko na nyota ya moto, mwanamke akawa na nyota ya maji, basi waoane. Haya mambo hatungoi kutizama kwenye nyota, bali dini ndio ishatuelekeza tutatazama vipi. Akija mtu au ukitaka kumchumbia mwanamke, si unatazama familia yake, si unatazama unaulizia watu wenye kumjua. Mara nyingi ataigia familia yake. Kama ni familia za kuachika achika, basi na yeye ni wale wale waliokunywa uji wa mgonjwa akajifia. Hatuhitaji kutazama nyota, ndugu zangu, lakini watu hawataki kufuata sheria, watu wanataka tu kuingia motoni. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema ukweli Mtume wa Allah, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi labda atakaye ambaye hataki. Wallahi, pako dalili za kufaulu kwako kwenye maisha ya duniani, kwenye sheria umepangiliwa ukawekewa, lakini hutaki kufuata ya sheria mpaka ufate ya motoni. Kwa hiyo atakayedai kwamba nyota ni sababu ya matokeo amekufuru, tena ukafiri mkubwa, inabidi atoe shahada upya. Hiyo ni fungu la kwanza. Fungu la pili, an yaj'alaha sababan yadda'i bihi ilma al-ghaib, yadda'i bihi ilma al-ghaib fayastadillu biharakatiha wa tanaqulatiha wa taghyiratiha ala annahu sayakunu kadha wa kadha lianna an-najma al-fulani sara kadha wa kadha, مثل أن يقول هذا الإنسان ستكون حياته شقاء لأنه ولد في النجم الفلاني، وهذا حياته ستكون سعيدة لأنه ولد في النجم الفلاني، فهذا اتخذ تعلم النجوم وسيلة لادعاء علم الغيب، ودعوى علم الغيب كفر مخرج عن الملة. Sipuli ya pili ni mtu anasema hapana, hizi nyota haziathiri lolote, lakini zenyewe ni sababu.
Ule mbadiliko wa nyota na ule muhamu wa nyota afwan, na ule muhamu wa nyota anachukua kama dalili ya kitu fulani. Anasema mfano nyota fulani ni mbaya, huyu mtoto amezaliwa kwenye wakati wa nyota fulani imeonekana, basi maisha yake yatakuwa machafu. Au huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa baraka, amezaliwa wakati wa nyota fulani. Hii ni elimu ipo kwa waganga lakini kwa alhamdulillah watu wanasoma tauhidi sana, yamepungua kwenye jamii zetu. Huenda miongoni mwenu unaweza kusikia ni mambo mapya hasa kwa watu wa Ulaya au wamekulia Ulaya, lakini kwa watu ambao walikulia nyumbani hizi habari wanazijua. Mimi nakumbuka miaka kadhaa tungali wadogo, kuna mtu mmoja Tanzania, mzee mmoja hivi alikuwa anasimulia habari za nyota na hii. Nakumbuka hata nilipokuwa Saudia, kuna kipindi jamaa wangu mmoja Msaudia ananiambia, bana, niambie umezaliwa lini, nipe jina lako, kan jina la mama. Nikamwambia kwa nini? Akamwambia nipe, nitakwambia kitu. Nikampa, akawa ameingia kwenye mtandao, nasikia kwenye mitandao ipo hizi habari. Saudi Mwarabu, rafiki yangu sana mashallah, akaingia kwenye mtandao hivi akanambia, wewe nyota yako ni nyota ya farasi. Anaambia mimi nyota yangu ni nyota ya farasi. Akaambia unapendaga rangi nyekundu, unapendaga siku ya Ijumaa tano. Ni kweli? Kaambia inawezekana kweli, inawezekana. Lakini hizi ni elimu za nyota ambazo nitaka kuonyesha kama zipo mitandaoni. Kwa hiyo hizi elimu atakaitakidi kama hichi kitu au hii nyota ni sababu ya kufaulu kwa mtu au kufeli kwa mtu, basi huyo atakuwa amekufuru, atakuwa amekufuru. Rafiki yangu nimwambiaga bana, hii ni elimu ya shirki, ni ukafiri huyu. Ni ukafiri Sheikh. Katika Sahih Bukhari, Imamu al-Bukhari ameandika, tumewahi kupitia hilo darsa kwenye Sahih Bukhari kwenye kitabu al-Iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipozaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, Hirakl alijuaga kwa habari za nyota, kwa sababu wazungu hizi elimu walikuwa wanazitumia sana, wanazitumia sana. Alijua kwa elimu ya nyota akasema ulida lailatu, amezaliwa katika huyu usiku mtoto ambaye ataangusha ufalme wetu. Wamestadili hiyo, amezaliwa mtoto ataangusha ufalme wetu. Wakaja kugundua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alizaliwa. Mtu akasema sasa, kumbe elimu za nyota ni za kweli. Wamestadili wakachukua dalili katika hilo na likatokea. Tunakwambia elimu za nyota sio kweli, elimu ya nyota sio kweli, lakini wanaweza kupatia baadhi ya mambo, haina maana kwamba ndio wanakuwa wanapatia kila siku, kama jinsi alivyosema Ibn Hajar kwenye Fathul Bari kwenye kisa hicho. Lianna Allah yaqulu, Allah anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ni ukafiri kutumia nyota kwa kujua mambo ya baadaye, ni ukafiri. Hii nyota au mwanamke haitaendana na wewe, usioani naye huko mbeleni patachimbika. Ukafiri mtupu huyo. Kwani kwa sababu Allah kwenye Qur'an anasema hakuna anayejua elimu ya yaliyojificha wa mbinguni, hata malaika shekh, na wa ardhini, illa Allah tu peke yake. Na hii aya inaonyesha kukataa kabisa kujua elimu ya ghaibu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hili ni fungu la pili. Fungu la tatu, an ya'taqidaha sababan lihuduthi alkhairi washarri, ay annahu idha waqa'a shay'un nasabahu ila an-nujum wala yansibu ila an-nujum shay'an illa ba'da wuqu'ihi fahadha shirkun asghar. Tatu ni mtu ambaye anaona kwamba tokeo za kheri na za shari sababu ni ya nyota. Likitokea tu jambo ndio anasema ni kwa sababu ile nyota fulani. Yeye Hasemi kabla haijatokea kwa sababu ni elimu ya ghaibu, lakini anasema likishatokea, anasema likishatokea. Hiyo pia ni shiriki, lakini haimtoi mtu katika mila. Kwa hiyo tuko na watu watatu. Mtu wa kwanza ni mtu anaitakidi kwamba nyota ndiyo sababu ya tokeo fulani. Huyu ni mushriki, shiriki kubwa, kwa sababu amefanya waungu ni wawili. Allah ndio anaumba vitu, vipi itakuwa ni nyota? Na mtu wa pili ni mtu anasema nyota haiumbi, lakini ni sababu, litatokea ili jambo litakuwa hivi, na yeye ni shiriki, kwa sababu anazungumzia mambo ya elimu ya ghaib ya baadaye, na hilo ni la Allah tu peke yake. Mtu wa tatu ni mtu mwenye hazungumzii elimu yaliyojificha, ni mpaka ikitokea kitu ndio anasema ni kwa sababu ya nyota fulani, ndio maana limekuwa hili jambo hivi. Basi huyo anakuwa yeye ni mushriki, shiriki ndogo, inabidi atubie. Ni mfano kwenye mitandao leo, mtu akutizamia ambaye ulishindwa masomo kwa sababu huyo mtihani uliofanya hii siku ya hii nyota fulani, hiyo inakuwa ni shiriki ndogo. Lakini mtu anaweza akasema mbona ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kama mwezi, nyota, jua ni vitu ambavyo vinaweza kuwa sababu ya matokeo duniani. Hadithi mashuhur, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah yukhawifu Allahu bihima ibada, hakika jua na mwezi ni alama katika alama, ni alama mbili katika alama za Allah, anazitumia kuwaogopesha waja wake. Anazitumia kuogopesha watu wake. Mtu akasema unaona sasa, ukiona nyota fulani inabidi uogope, kwa sababu Mtume ashasema mwenyewe kwamba ni katika vitu ambavyo Allah anavitumia kuogopesha watu wake. Huyu mtu amezaliwa katika hii nyota fulani, au huyu hii mwezi uko katika hii hali fulani, patakuwa ukame wa mvua. Mkiona ile nyota hakuna mvua itanyesha. Au ukiona huyu mtu iko na hii nyota fulani, ogopa, kwa sababu hadithi inasema hivyo. Tunajibu jibu mbili. Jibu la kwanza, hadithi haina dalili hilo, hadithi haina hiyo dalili, bali hadithi inaonyesha kwamba jua na mwezi vikipatwa, Allah anataka kuwaogopesha waja wake. Tunasema salatul kusuf. Nyumbani anasemaga jua na mwezi vimekutana. Jamani, tunakusali sala ya jua na mwezi vimekutana. Haviwezi kukutana. Jua na mwezi vikutana. Ni salatul kusuf, kupatwa. Mwezi unakuwa hauangazi vizuri, unapoteza nuru yake, au jua linafifia, watu wanaogopaga, kiama kimeenea. Nendeni mkasali. Allah anataka kuwaogopesha waja wake ili warejee kwake, sio kwamba ndo uache kufanya vitu ambavyo unastahili kufanya, ndo uache kuoa, ndo uache safari yako eti kwa sababu imepatwa. Hapana, ni tishio la Allah, anataka utubie, ukumbuke majanga yako uliyofanya, uache. Na mtu akikataa akaendelea kutoa ubishi, kwa sababu watu ni wabishi sana, hapana, hii hadithi iko wazi. Tunamwambia basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja mwezi na jua, hakutaja nyota. Kwa nini nyinyi mnatumia nyota? Na tuseme ni mwezi na jua tu basi ndio ambavyo mtu anastahili kuogopa kwavyo akiona matokeo fulani, lakini nyota zingi. Jibu la kwanza ndio sahihi. Jibu la kwanza ndio lina nguvu kwamba hivi vitu Allah ameviweka ni kwa kuogopesha waja wake wajirejee, watubie, sio eti waache kufanya yanayostahiki. Naam, tumemaliza pointi ya kwanza ya kuhusu elimu ya nyota. Je, inaathiri au haiathiri? Tumepata faida kwamba haiathiri, bali ni shirki katika vipengele vyake vyote vitatu, ni shirki, ingawa ni shirki na zidiana. Tuone katika elimu ya nyota kipengele cha pili, ilmu taisir, nyota na kuelekeza walimwengu, na yenyewe kwa vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, An yastadilla bisairiha ala almasalihi diniya fahadha matlubun. Mtu anaweza kutumia nyota kwa kuelekezwa na mambo ya kidini, yaani unatafuta jambo la dini unatumia nyota. Hili ni jambo linakubalika, ina neno. Wa idha kana yu'in ala masalih diniya wajiba kana taallumuha wajiba. Ikiwa kwamba ni jambo la kidini ambalo lazima ulitambue, ni lazima ulitambue, basi itakuwa kusoma hiyo elimu ya nyota ni lazima. Kivipi? Tutoe mfano bilmithali yatadhihu almaqal. Mfano mtu kama lau arada an yastadilla binujum ala jihati alqibla, unataka kujua mwelekeo wa kibla, unataka kuelekea kibla, unajua elimu ya nyota, unasema ile nyota ile inakuwa kwenye Kaaba, ile nyota inakuwa Maka ile, kwa hiyo tuelekee ile nyota ndio tutakuwa tumeelekea Maka. Hapo inakuwa ni lazima muijue hiyo elimu. Kama mko sehemu ambapo hamwezi mkajua kibla kiko wapi mpaka mtumie elimu ya nyota, inakulazimuni muisome hiyo elimu ya nyota ili mjue kibla chenu ni wapi. Fanujumu alfulani yakunu thuluthu al-layl, fanujumu alfulani yakunu thuluth al-layl qibla, والنجم الفلاني، فالنجم الفلاني يكون ثلث الليل قبلة، والنجم الفلاني يكون ربع الليل قبلة، فهذا فيه فائدة عظيمة. Ili jambo linajitokezaga, kuna watu wanajua elimu ya nyota, wakamwambia ile nyota ile ikiwa ni kipande cha tatu cha usiku inakuwa iko kwenye kibla, na ile gisi inapotembea kwenye robo ya usiku inakuwa kwenye kibla. Hiyo inajuzu. Ingawa kwa leo alhamdulillah watu washakuwa na mabusol hata kwenye simu zao. Popote unapoenda wachukua tu simu yako na waweka busol, inakuelekeza kibla. Lakini tatizo pale linakuja, nimeliona hata Ulaya na South Africa siku hizi kana kwamba kibla ni kupinda. Hata kama mtu hana busol anakuambia pinda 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 kidogo, pinda kidogo. Sasa kibla mpaka kupinda jamani. Ikiwa kwamba ni kupinda kidogo, haihitajiki kupinda. Elekea ma baina al-mashriqi wal-maghribi qibla, qalahu nabii sallallahu alayhi wasallam, baina mashariki na magharibi ni qibla. Msikazii masala ya qibla. Yani watu wa Ulaya dini zao zimekwisha, zimebakilia kwenye qibla. Na mtu ambaye ni mtu wa muziki, na mtu ambaye ni mtu anavaaga suruali barabarani, mwanamke, ukitaka kusema nakwambia pinda, ndio imani yake imepandia hapo kwenye kupinda. Kwa hiyo kwa Islam tusikazii dini katika hilo. Na unaweza hata kwenye misikiti ya Ulaya mtu amevaa kisuruali kina buruta, lazima upinde kidogo, lazima upinde kidogo. Eh bana, ma baina al-mashriq wal maghrib qibla, wewe nipinde ndio ajifanya kama sasa wamesoma sasa, wanasoma kizungu na wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni mgawanyo wa kwanza katika hii pointi ya pili. Mgawanyo wa pili, an yastadilla bisairiha ala almasalihi ad-dunyawiyya fahadha la ba'sa bihi wa huwa naw'an. Kutumia nyota kwa maslahi ya kidunia na yenyewe sio mbaya na ina migawanyo miwili. An-naw al-awwal, ya kwanza, an yastadilla biha ala al-jihati kama arifati anna al-qutba yaqa shamalan wal-jadd وهو قريب منه يدور حوله شمالا وهكذا فهذا جائز. Watu wa elimu ya nyota, nyota ziko na majina katika elimu ya nyota, zina majina. Shekh anakwambia hii nyota fulani hii inakuaga nchi fulani, tuelekee. Hii inawasaidia sana hasa hasa warubani wenye kutembeza meli, wanafuata nyota fulani inampeleka mpaka Tanzania, nyota fulani inampeleka mpaka Kigoma, nyingine inampeleka mpaka Rumonge. Hiyo sio mbaya. Qala Allah wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Kuna alama mmewekewa hasa hasa nyota, kwazo mnaweza mkaelekezwa kwazo. Allah ndio ameturuhusu kwenye Qur'ani, wa bin najmi hum yahtadun, kwa nyota mnaweza mkaelekea. An-naw'u thani, kipengele cha pili, an yastadilla biha ala al-fusul wa huwa ma yu'rafu bi ta'allumi manazil al-qamar fahadha karihahu ba'd as-salaf wa abahahu akharun, kujisaidiza kwazo kwa kujua nyakati za mwaka, nyakati za mwaka, na hizo wanatumia sana njia za mwezi, hapana za nyota. Walladhina karihuhu qalu yukhsha idha qila, lakini hizi kusoma njia za mwezi ulama wametofautiana, za kidunia, za nyota hawakutofautiana, wameruhusu kwa sababu alama za nyota mara nyingi zinawaelekeza watu ima maslahi ya dini au maslaha ya duniani, ya dunia ambayo hayana mgogoro, hayana mzozo wala hayana dhana mbaya. Lakini njia za mwezi ndio pako khilafu, ulama wametofautiana. Kuna wenye wanakataa kusoma elimu ya njia za mwezi kwa sababu pako yukhsha idha qila talaa an-najmu al-fulani fahuwa waqtu ash-shita au as-sayf anna ba'd al-amma ya'taqidu annahu huwa alladhi ya'ti bil-bardi au bilharri au birriyah. Elimu za njia za mwezi inakuwaga ni dalili ya kujua wakati wa kipwa, wakati wa masika, wakati wa mvua, wakati wa baridi na wakati wa mazao. Inakuwa ni hivyo. Sasa baadhi ya ulama wakasema hapana, ni makosa kuzisoma kwa sababu ukizisoma hivyo ule mchomozo wa ile njia au ule mwezi pita ile mkutano kukutana mwezi na ile nyota ni dalili patakuwa baridi, patakuwa joto, patakuwa upepo mwingi. Baadhi ya watu ambao si wasomi inaweza kafikia wakaitakidi kwamba hivyo ndio sababu ya hiyo mibadiliko na matokeo, wakaingia kwenye shirki. Kwa hiyo baadhi ya ulama wameharamisha, lakini wengine wakasema haina, sio haramu, ni kuwafahamisha tu ama kuwafahamisha watu wenye sio wasomi kwamba ni elimu, sio kama yenyewe ndio sababu. Sasa leo tuko na meteo, wanakwambia leo patapiga mvua, wanakwambia huu mwezi hapatakuwa mvua, wanakuwa wanasoma kwenye elimu ya nyota. Baadhi ya masalafu wamekataa, lakini Sheikh anasema wasahihu, Sheikh Ibn Uthaymeen, wasahihu adamu lkaraha kama sayati insha Allah. Sahihi inajuzu, elimu ya meteo inajuzu kwa sababu ni elimu ya kubahatisha, wanaona nyota kadhaa wanabahatisha, na kuna wakati itokee isitokee. Sasa sema mvua itapiga ni isipige, na hilo tunalishuhudia. Na mambo yote ya kidaktari ya kizungu ni mambo ya kubahatisha. Sheikh, mtu asije kuamini sana mpaka kaacha sheria yake. Mimi nikutana na mtu anaambia hawakoseagi katika kupima DNA, wakipima ni hivyo hivyo. Kwa nini sheria inamkatalia mtoto wa nje ya ndoa kuwa ni mtoto wa huyo jamaa, na walipima DNA yake wakutana ni yenyewe? Kwa nini wanakataa? Sasa wewe unaiamini DNA kuliko sheria? Sheria ishamkatalia sio mtoto wake, kwanza kwa kumwadhibu kwanza, licha ya kwanza ya hiyo, je, mtoto wake au mtoto, kwa kumwadhibu tu, kuonesha ubaya wa zina. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, hizi elimu za wazungu ni elimu za kubahatisha, wanapatia mara nyingi, wanakosea mara kadhaa, na zinatofautiana kutokamana na tofauti zake. Na hii habari za leo patakuwa baridi kadhaa, leo patakuwa joto, leo patapiga mvua, leo patapiga mvua. Sasa huku Ulaya ndio tunayaona sana, kwa sababu nchi za Ulaya chambo chao ni kama wanawake zake. Wanawake wa Ulaya wao kama hali ya hewa ya Ulaya. Leo anza kabadilika, anza kwa amekupenda kipenzi we kabisa, hakuna mtu duniani kama wewe mbele yake. Kesho ghafla akabadilika, wewe ndio wa kwanza anakuchukia kuliko dunia nzima. Na sio wote, lakini nilikuwa nasema baadhi. Na ndio maana unakutana wazungu hata pawe joto, hata kama amesoma meteo, ana kama leo pata mvua haitanyesha, pata kwa baridi, anatoka na kakoti kake anakashikilia, anaambia hali ya hewa hauiamini, inaweza kabadilika. Kwa kifupi, watu wa Kiislamu, hizo ndio habari za pointi hiyo. Qatada sahabiul jalil anasema, afwan, ni tabi, anasema Allah tabaraka wa taala aliumba mwezi, Allah aliumba nyota kwa sababu tatu. Allah aliumba nyota kwa sababu tatu. Alula, sababu ya kwanza. Kwa nini amesema alula na alula iko mkike? Itakuwa ni alilla, amekusudia alilla walhikma. Ndio hapa Sheikh Ibn Uthaymeen anasema khalaqa Allahu hadhihi an-nujum li thalathin, aliweka katika uume, li thalathin, kwenye uume. Allamu litalil ay libayani alilla walhikma. Qawluhu li thalathin, li thalathin wa yajuzu li thalathatin, lakin athalatha ahsan ay li thalatha hikam. Lihadha hadhafa taa at-ta'nith min al-adad. Inajuzu sema li thalathin au li thalathatin, hasa ukiwa umevuta al-ma'dud katika lugha ya Kiarabu. Faida ya kilugha hiyo, katika lugha ya Kiarabu ukivuta kile kinachosabiliwa unaweza kuweka mkike au mkiume. Kwa hiyo hapa alisema li thalathin na yajuzu sema li thalathatin mkike. Akisema li thalathin anakusudia li thalathi hikam au hukm, kwa sababu hukm iko mkiume, lakini akisema li thalathatin anakusudia al-illa au al-hikma, al-illa au hikma iko mkike. Kwa hiyo kwa kifupi, Allah aliumba hizi nyota kwa sababu tatu. Nimekapitia yako vizuri haraka haraka ili mtu asisikie nimesema li thalathi asbab, nikasema al-ula. Sheikh ajui Kiarabu anakosea Kiarabu, nikawa nimerudi hivyo, ukasema japokuwa kalikuwa kahitajiki. Al-ula, sababu ya kwanza, zinatun lisama. Allah aliumba nyota kwa sababu ni pambo. Aliumba nyota ziwe pambo za mbinguni. Qala Allah, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Allah anasema tumepamba mbingu ya duniani kwa mataa na tukajalia hayo mataa ni pigo na vimbunga vya moto dhidi ya mashaitani. Suratul Mulk aya 5. Sheikh anasema lianna al-insana idha ra'a as-samaa safiyatan fi laylatin ghayri muqmira, fi laylatin ghayri muqmira wa laysa fiha kahruba yajid lihadhihi an-nujum min al-jamal al-azim ma la ya'lamuhu illa Allah fatakunu ka'annaha ghabatun muhallatun bianwa'in min al-fidda al-lami'a. Hili mimi sijalionaga na sidhani kama kauli utaliona hili. Mara nyingi watu wako Beduini. Anasema mwanadamu ukiwa katika mbingu safi, usiku ambao hakuna mwezi, usiku ambao hakuna mwezi, sasa tarehe 29 30 hapakoje mwezi, kisha mataa yamekatika, uko jangwani, utazame mbinguni, utaona uzuri ambao Allah ndiye anaujua uzuri wake kiwango, kana kwamba ni pori vile. Ukitazama mbinguni unaona kama ni pori vile, muhallatun, ambalo lile pori liko na limewekwa kama fedha vile zenye kuwaka. Unaona kuna waka mbinguni. Hata kwenye mitandao unaweza kaingia ukaona hili jambo, nyota hizi zinakuwa zinawaka mbinguni. Hadhihi najmatun mudhi'a kabira tamilu ila al-humra, utaona nyota kubwa inawaka iko kama nyekundu nyekundu. Wa hadhihi tamilu ila zarqa, utaona nyingine kama iko kana kwamba ni blue. Wa hadhihi khafifa, utaona nyingine inawaka kidogo haina mwanga. Wa hadhihi mutawassita, utaona nyingine iko kati kwa kati. Wa hadha shay'un mushahad. Anasema hili jambo linajulikana, hili jambo linajulikana. Kwa hiyo ndo sababu ya Allah kuumba ya kwanza nyota, ni kwa sababu iwe pambo ya mbingu ya duniani. Je, nyota, masala ya kisayansi, nyota zinakamatana na mbingu au nyota ziko mbali kuliko mwezi na jua? Yale masala wanayazungumza wana wa sayansi kwamba nyota ziko mbali kuliko jua na mwezi, mpaka wengine wanasema nyota ndio kubwa kuliko jua na mwezi. Tuzungumzie ile pointi ya kwanza. Je, nyota zinashikana na mbingu? Wa hal naqulu inna dhahira al-aya al-karima anna an-nujuma murassaa fi as-samaa au naqulu la yalzam dhalik? Nyota zimeshikana na mbingu au hailazimiki? Sheikh anasema hailazimiki kama nyota zinashikana na mbingu, kwa sababu Allah anasema wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahun. Yeye Allah Ndiye aliumba usiku na mchana na jua na mwezi, vyote viko katika nyota yake, viko katika kaukabi yake, katika njia yake, vinapiga mbizi, vinapiga mbizi, ayadurun, vinazunguka. Kullu lahu falak, kila kimoja kiko katika nyota yake, au kila kimoja kiko katika kaukabu yake. Wa ana shahadtu biaini anna alqamar, anasema shekhe, nimewahi mimi kushuhudia kwa jicho langu, anna alqamara khasafa najmatan min an-nujum, siku moja mwezi uliwahi kuzima nyota katika nyota. Wa hiya min an-nujumi al-lami'a al-kabira, anasema ilikuwa ni nyota kubwa yenye kuwaka sana. Kana yakrubu haulaha fi akhir ash-shahr, hiyo nyota imekuwa imekaribia mwezi mwishoni mwishoni mwa mwezi, kwani mwishoni mwishoni mwa mwezi ilikuwa inakurubiana. Wa inda qurbi al-fajr ghattaha, ilipofika alfajiri kutizama ile nyota, tukaona ule mwezi umeifunika ile nyota, tuioni tena. Fakuna la naraha bilmarra, tukawa hatuioni tena. Wadhalika qabla amaini fi akhir Ramadan, sema ilikuwa ni kabla ya miaka miwili. Idhan hiya aflaq mutafawita, hiya alirtifaa fi alirtifaa wanuzul, wala yalzam an takuna murassaa fi sama. Ni vitu ambavyo Allah aliviumba vinatofautiana kuwa juu na kuwa chini. Kuna vile viko juu kama nyota hapa jinsi anavyoonyesha Ibn Uthaymeen, kama nyota ndio iko juu kuliko mwezi, lakini si lazima kwamba vinashikamana na mbingu. Kwa kifupi, kwa Uislamu ni kwamba masala haya ya kisayansi, masala ambayo sheria haikujikita sana kuyazungumza waziwazi, kama nyota ni kubwa kuliko mwezi, sijui nyota ndio iko juu, sijui nyota ni ngapi, sheria haikujihimiza nayo mambo. Kwa nini? Kwa sababu hayana faida, faida yake ni ndogo sana, kama hiyo ya kujua kuelekeza, yani faida yake ni ya kidunia kwa kifupi. Wale wanasema kama hapana, haya mambo yana faida kidini kweli kweli, Waarabu wataka kuyasoma kwa sababu ni ndefu tu wanakalia na vilema. Sio kweli. Haya mambo faida yake kubwa ni ya kidunia, ni ya kutengeneza masala ya dunia, sio faida ya kidini. Na ndio maana Allah hakutuambia nayo sana, wala Mtume swalla alayhi wasallam asikudanganye mtu. Mtume ndio mwanasayansi wa kwanza, uongo mtupu. Mtume ndio mwanasayansi wa kwanza. Mtume wala hakujihimiza tena sayansi, alikuwa anawaambia watu, mwe mnaijua dunia yenu kuliko mimi, dunia yenu mnaijua kuliko mimi. Mtume swalla alayhi wasallam amejikita kuwafundisha watu kwenda mbinguni, peponi, wala sio hapa duniani. Sasa kwa hiyo haya masala wanasayansi wakiyakariri, sheria haikuyaweka wazi, usingoje kupoteza wakati wako mwingi. Wewe tuulize mashehe wanasema aje bana Sheikh, tuambie habari za nyota na mwezi, chapi kiko juu kuliko kingine, chapi kikubwa kuliko kingine, tuambie nyota ni ngapi? Kuna hayo mambo ya nini? Hayo mambo sio mambo ya mashehe, mambo ya wana wa kizungu hayo, na wanaweza kudanganya, wako na uongo mwingi kwa sababu wanajirejeaga mara nyingi. Kwa hiyo kifupi, Muislam jikite sana na kusoma dini yako, ujue nguzo za swala, ujue wajibu za swala, ujue suna za swala, ujue swala za sunna faida zake, na swaumu hivyo hivyo, na zaka, sadaka, mambo ya kuunga udugu, mambo ya kuheshimu wazazi, mambo ambayo yatakuingiza peponi. Sheikh, haya ya kidunia, ikiwa utakuwa kwenye sekta fulani ukayasoma sawa, utawasaidia Waislamu kwenye nyanja fulani. Mfano ukawa rubani, au mfano ukawa mwendeshaji ndege. Naam, Waislamu tunahitaji mwendeshaji ndege. Leo palikuwa vita Irani na Mayahudi walikuwa wanapambana, wanapigana mabomu. Unasikia watu kwenye mitandao walioharibika. Hivi sasa ni ulimwengu wa science, ulimwengu wa science. Waacheni wa Irani wapambane na Waisraeli, ndio watu wamesomea science. Mwe mkusoma kizungu, tuleteeni zile nani, zile farasi zenu zile na zile punda zenu. Saudia hapa haiwezi kafyotoka, hawana science.
Mweye jamani, mcheni Mungu bana. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba Waislamu watawapiga Mayahudi, Waislamu katika alama za kiyama watawapiga Mayahudi, amesema Waislamu watakuwa wamesoma science. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipowapiga Wayahudi alikuwa anawashinda hiyo science? Wakati wa Umar, hususan wakati wa Umar bin Khattab, si ndio aliwapiga Wayahudi wakafungua Palestina? Walikuwa wanashinda science? La wallahi, kuanzia dunia iliko huko huko nyuma mpaka leo, wazungu ni wanasayansi mpaka leo, na Allah akitaka Waislamu wawapige watawapiga vizuri na sayansi zao. Na ushahidi ni kwamba vita ya Qadisiyah, vita ya kwenda kufungua Irani, maswahaba waenda kufungua Irani, Wairani walikuwa wanatazama maswahaba wanaongea, wanasema ni wabedui bedui hivi fulani fulani hivi, tusilaha toni tusilaha hafifu, akisha wana, yani manake sio wanajeshi, walikuwa kama watawapiga kwa zero kwa zero, na walipopigwa ilikuwa ni mufajaa, ilikuwa ni mufajaa, ya manake ni shtukizo, wameshtukiza aje mpaka yule mfalme wa Iran hakubali, anasema kweli, mnasema kapigwa na watu wa Bedouin kweli, tena jeshi wangu mkubwa kamanda. Kwanza alikuwa alizarau kumtuma yule kamanda. Kwa hiyo watukufu wa Islam, dini haikujimiza katika haya mambo ya kidunia sana, imejimiza mambo ya kidini, na haya mambo ya kidunia tukiyahitaji ili dini isonge mbele, Allah tabaraka wa taala iko na taufiki zake kwenye njia zozote, na hizi hali zetu ni imani tu, imani kiwepo, haya mambo ya kidunia ya kiwinje hatuhitaji kivile, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hahitaji kivile. Wazungu walikuwa wanashinda Waislamu silaha, jeshi. Soma vita zote za Kiislamu, ni imani ndio tumekosa. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, akasema katika hadithi yake mashuhuri, hadithi sahih, idha tabayatum bil'ina, idha tabayatum bil'ina, mkiwa mnakula riba, waraditum bizar, mkaridhia maisha kidunia, wa akaltum adhnab albaqar, mkajimiza kushindana na kula vizuri, jumba lizuri, gari lizuri, ameishi vizuri, wataraktum aljihad, mkata jihadi, sallata Allahu alaykum aduwan, sallata Allahu alaykum aduwan min ghairikum, Allah tampa nguvu adui kinyume yenu, atawashindeni. Tatizo sio eti science, hatukusoma science, tatizo imani ni ndogo. Kwa tukufu wa Kiislamu, haya mambo ya kidunia usiwe unawauliza mashehe sana mambo ya kisayansi, inapingana na Qur'an. Dini haikujihimiza nayo sana. Dini inataka mtu afike mbinguni. Mtu mmoja alikuja akaambia Waislamu, mko msikitini hapo mnasoma soma kitabu Sahih Bukhari, hedhi, mwanamke akiwa na hedhi, akiwa na nifasi, sijui ajitoharisha vipi na nini, uzu. Wenzenu wako nasoma elimu wanafika kwenye mwezi. Yule shekhe akawa ni mwenye kujibu vizuri sana, akamwambia wenzetu wanasoma elimu kufika kwenye mwezi kiumbe, lakini sisi tunasoma elimu inatufikisha kwa Allah aliumba mwezi. Sasa wewe kwa hao wenzetu wazungu haupo, tutengenezee ndege sasa, tutengenezee gari sasa, hata sindano hatuwezi kutengeneza. Mtu ajifanya ana masomo mengi, amesoma kizungu, anavaa koti na suti, yani ni mwerevu sana, hata akisoma soma Kiingereza, akisema anasema Kiingereza lugha tatu, Kiingereza, Kifaransa, ndio anachanga kidogo Kiswahili ili muelewe, ili uone kama amesoma sana. Sindano hawezi kutengeneza. Kiingereza ni wewe umesoma elimu kweli ya science au umesoma ili uweze kuongea na wazungu? Umesoma kuongea na wazungu sheikh, wala hukusoma elimu sahihi. Kwa hiyo wenzetu wamesoma elimu ikawafikisha kwa mwezi kiumbe, na sisi tunasoma elimu itatufikisha kwa Allah aliyeumba mwezi. Sasa wewe kwa hawa waliosoma kwa elimu ya kuwafikisha kwa Allah haumo, na wale waliosoma elimu ya kufikisha kwa mwezi humo, hatujawahi kuona unavuka kwenye mwezi. Bana, uruki kwenye mwezi na hizo elimu zako za kizungu nyingi. Watu wa Islam, dini ni muhimu sana, ndio ambalo ndio dili likubwa sana Allah ametuleta duniani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa tu ni ibada kuingiza peponi. Haya ingine ni kujazia jazia. Fa in qila, Sheikh anaendelea anasema chiche zake, anasema Akisema mtu mwenye kusema fama aljawabu an qawlihi ta'ala zayyana as-samaa ad-dunya qulna innahu la yalzamu min tazyini shay bi shay an yakuna mulasiqan lahu. Jamani, hata kaja mtu kupenda kusoma sayansi akatuambia msidanganye bana, nyota zinakamatana na mbingu. Tuambia dalili kwa wapi? Allah amesema tumependezesha mbingu za duniani, mbingu za duniani, tumependezesha mbingu za duniani kwa nyota. Tunamwambia si lazima mpaka zikamatane. Wewe huoni mtu anaweza akatengeneza jumba lake lizuri kabisa akalipamba kwa mataa mazuri kwa nje hayakamatani, lakini ukiwa mbali ukitizama ile nyumba unaona yale mataa, unadhani kama imekamatana. Sio lazima. Athania, jambo la pili ambalo Allah aliumba nyota, rujuman lishayatin, kuwapiga vimbunga mashaitani, ay lishayatin aljin walaisu shayatin al-ins. Hapa ni mashaitani wa kijini, sio mashaitani wa kibinadamu, kwa sababu mashaitani wako sempuli mbili, wako mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Lianna shayatin al-ins lam yasiluha, kwa sababu mashaitani wa kibinadamu hawajafika kwenye mbingu. Lakin shayatinu aljin wasaluha, lakini mashaitani wa kijini ndio wanafikaga mbinguni. Fahum aqdaru min shayatin al-ins, mashaitani wa kijini wana uwezo kuliko mashaitani wa kibinadamu katika uwezo wa kinguvu, lakini uwezo wa kushawishi wanadamu wa kibinadamu ni wabaya sana. Na ndio maana Allah kana waanzia mara nyingi kwenye Qur'an, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina madha al-ins wal-jin, tumemjalia kila nabii mashaitani wa kibinadamu na wa kijini, kwa sababu mashaitani wa kibinadamu huwa wanawauzi manabii, wanawauzi mashekh, wanawauzi walimwengu kuliko mashaitani wa kijini. Wallah, hii ni kweli. Shaitani wa kijini anaweza akakuvunjia ndoa yako au akakuvunjia mawasiliano na ndugu yako au akavunja urafiki na ndugu yako au ukamsema shekhe maneno mabaya kamuuzi. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, au anasema kwenye suratu Al-An'am kwamba mashaitani hawa wanakuwa na wauzi mitume na watu wema. Kwa nini? Kwa maneno mabaya mabaya wanayofunuliana. Yanaweza yakakuuzi kweli kweli, maneno ya kibinadamu ya binadamu yanakuuzi mubashara, yanauzi sana. Ndio maana Allah kawaanzia wa jamaa. Lakini mashaitani wa kijini wenyewe uwezo wa kinguvu ndo ni mwingi, na ndio maana Allah kawaashiria hivyo kwenye Qur'ani akasema washayatina kulla banna'in wa ghawwas, mashaitani wanajua kujenga sana. Shaitani anaweza kujenga Arusha ambayo binadamu hawezi kujenga. Kipindi cha Suleiman alipokuwa akiwajengesha. Na sehemu nyingine akasema akharina muqarranina fi asfad, wengine aliwafunga. Na sehemu nyingine Allah akasema qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Shaitani alipokuambia Suleiman, mimi naweza kukuletea kiti cha Malikati Balqis, naweza kukuletea kiti chake kabla haujasimama hata hapo. Wewe kusimama kwenye kiti chako khalas, nishaleta kiti cha huyo mfalme wa kike. Alisema hivyo. Fadha yadullu ala quwwatihim wa sur'atihim wa nufudhihim. Anasema hii yote ni dalili ya kwamba wana nguvu na wanatembea haraka sana na wana haraka kabisa, kinyume na mashaitani wa kibinadamu. Hata kwenye suratu 7 Allah amesema ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kaljawabi wa quduri rasiyat. Mashaitani walikuwa wamtengenezea Suleiman sufuria wanaweza kula watu 100, sahani kula watu 200, walikuwa na uwezo, wanamtengenezea masanamu. Hivyo ndio Allah alivyosema kwenye Qur'an. Kwa hiyo ndio maana hawa nguvu zao ikabidi nyota ndio iwe ni vimbunga. Na Allah akasema kwenye Qur'an, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam, ulimi wa mashaitani huwa tunakaa tunaiba siri za mbinguni. Faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada, atakayesubutu kusikia hivi sasa tutampiga kimbunga cha moto. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili ya nyota kuumbwa na kuwekwa mbinguni, kwa sababu ya kurujumu na kuwapiga mashaitani. Sababu ya pili alamatun yuhtaju, sababu ya tatu alamatun yuhtada biha, Ni alama ya watu kuelekezwa kwazo. Wa alqa fil ardi rawasiya, Allah anasema kwenye Qur'ani, tumeweka kwenye ardhi rawasiya, milima yenye kujizatiti, antamida bikum anhara, ili ardhi isitikisiki, na tukaweka na mito, wasubula, na tukaweka na njia, la'allakum tahtadun, huenda mkaongoka. Kwa hiyo milima ni alama ya watu kuongoka, na mito ni alama ya kuongoka watu, na njia pia ni alama za watu kwenda vizuri, wasipotei. Tizameni hata leo wanakuchapia, wanakuwekea na vibao leo, wanakuchapia unaenda mpaka nchi unayotaka. Wa alamat, vyote ni alama. Wa binajmi hum yahtadun, na pia hata nyota. Fadhakara Allahu ta'ala nawaini min alamati allati yuhtada biha. Katika hii aya Allah amezungumza alama mbili za watu wanaweza kaelekea njia kwazo. Alawwal, alama ya kwanza ardhiya, wa tashmal kulla ma ja'ala Allahu fil ardi min alama. Alama za ardhini, kuna alama za ardhini tukiziona tunaelekea, kaljibal, milima inaweza kuwa ni alama, wal anhar, mito inaweza kuwa ni alama. Tumefika katika huu mto tumekurubia. Waturuq, njia, yaani hii njia ndio inaenda sehemu fulani. Wal audia, na mabonde, wanahwiha, hizo ni alama. Wathani ufuqia fi qawlihi ta'ala wa bin najmi hum yahtadun. Na tuko na alama zingine za pili za mbinguni, kama nyota. Nyota na zenyewe ni katika alama za kumwelekeza mtu njiani, iwe ni za kuelekea kibla au sehemu yoyote baharini na barini. Anasema shekhe, wahadha min ni'mati llah an ja'ala alamatin uluwiyya la yahjubu dunaha shay, la yuhjab dunaha shay wa hiya an-nujum. Na hii katika alama, katika neema za Allah kuweka alama za mbinguni ambazo haziziwiliwi na kitu. Lianaka fi llaili la tushahid jibalan wala audiya, kwa sababu usiku unaweza kuwa unajua alama ya hii sehemu kwa kupitia milima na mabonde, lakini usiku hauoni ile milima na mabonde, pako giza. Lakini Allah kafanya tuwekea na mbinguni pia, unaweza ukatumia elimu ya nyota ukajua unapoelekea. Hiyo ni faida ya kwanza, ndio ilikuwa ni ndefu kuliko zote. Tukimalizia hizi faida za kubakia haraka haraka ni manazilul qamar, yani njia za mwezi. Anasema taallum manazil qamar yahtamil amrayn, kusoma njia za mwezi kuna dhana mbili. Dhana ya kwanza, ana almurada bihi ma'rifa manzil alqamar fallailatu yakunu fi shatayn wa yakunu fi aliklil, falmuradu ma'rifa manazil alqamar kulla layla lianna kulla layla lahu manzila hatta yatima 28 wa fi 29 wa 30 la fi alghalib. Ni alama huwa wanakuwa wanazisoma watu, ni alama watu wanakuwa wanazisoma katika huyu usiku. Mwezi utakuwa katika njia fulani, katika usiku mwingine jua mwezi unakuwa kwenye njia fulani, mpaka siku 28 watu wanakuwa wanajua hii ni siku ya 28, kiasi ya kwamba mtu kama akusabia siku vizuri akaja leo ni siku ya tarehe ngapi leo? Tarehe 20, 22. Ukitazama juu, kama unajua elimu ya alama ya mwezi, unafaa unajua leo ni tarehe 20, leo ni 25, leo ni 27, lakini mara nyingi 28, mara nyingi 29 na 30 huwa mwezi hauonekani zile alama zake. Lakini kuanzia tarehe 1 watu wanakuwa huu ni mwezi wa tarehe 1, huu mwezi wa tarehe 2, wanajua. Athani, jambo la pili, ana almurada bihi taallum manazil nujum. Kuna wakati wanakuwa wanakusudia kusoma njia za mwezi, wanakusudia za nyota. Na hili limetangulia. Mara nyingi watu wanakuwa wanatumia kwa sababu ya kujua wakati wa mvua na wakati wa jua, wanakuwa wanatumia hizo elimu hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya ulama wamekataza kama tulivyoashiria, na Sheikh ashasema kwamba sahihi inajuzu kuzisoma, sio vibaya. Sema tu mtu atakayesoma kwa kuongeza jambo lingine kwamba ndio sababu ya mvua kunyesha, ndio sababu ya baridi, hapo anakuwa amekosea. Ama faida ya tatu tunaona kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu jannata au thalathatun la yadkhuluna janna, watu watatu wataingia peponi. Mtu wa kwanza ni mtu mwenye kulewa. Hiyo ni faida ya tatu, mlevi. Na mlevi hapa Sheikh anasema Ni kama jinsi Mtume alivyofasiri akasema, kullu muskirin khamr, kila chenye kulevya ni pombe. Hapa ulevi sio pombe tu, bali hata bangi zinaingia. Kitu chochote kinalevya, kulevya akili ikapotea, kinaingia katika hii hukumu ya hadithi, utaingia peponi ukidumu kwacho. Walaisa kullu ma ghatta al-aql fahuwa khamr, lakini sio kila chenye kufunika akili, kila chenye kuondosha akili kinaingia katika hadithi. Ni kila chenye kulevya. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza akanywa dawa ikamlevya, au mtu anaweza kunywa dawa akili akazimia. Sio pombe. Lakini pombe ni kile kitu ambacho kinafunika akili, hapana kinaondosha akili. Tena ni kile kitu ambacho unaladhika katika kukinywa, kinakulevya, unaladhika katika kukinywa. Hiyo ndio pombe ambayo ni haramu, kama jinsi washairi walikuwa wanaimba walevi wakati wa zamani, wanashrabuha fatatrukna muluka wa usudan ma yanaaha liqa, tukinywa pombe inatuacha tuko wafalme. Unajisikia kwa mfalme, una pesa nyingi, kumbe una lolote. Unajisikia kwa simba, unaweza kupigana na kila mtu, kumbe akikusukuma unaanguka. Ndio pombe hiyo. Hamza ibn Abdul Muttalib, ammi ya Mtume swalla sallam, aliwahi kulewa akamwambia Mtume maneno mabaya ya ukafiri, wa hal antum illa abidu abi, nyinyi, anamwambia Mtume na Ali, nyinyi si watumwa tu wa baba yangu, watumwa. Yani Mtume sio mtoto wa baba yako, sio mjukuu wake, mtumwa. Hii ni neno libaya sana, mtukana Mtume vibaya. Mtume alimweka Hassan ibn Thabit akampa mimbar msikitini awe na wahujumu watu wenye kumtukana, watu wenye kumwimbia mashairi mabaya. Sasa Hamza anamtukana Mtume hivyo sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni tokeo fulani, Ali alikuwa yuko na farasi yake ameiandaa kwa sababu ya kutoa mahari ya Fatima. Hamza kalewa, akaja akaipiga kisu tumboni. Alikuwa yuko na kunywa pombe na wenzake. Sasa pombe hainogi bila nyama. Wamekosa nyama. Hamza sasa anatuita pombe hatuna nyama. Kutoka nje akaona farasi ya Ali, piga kisu, kaichinja, wakala na nyama pale. Ali akaja kuona mahari yake imekwenda. Ni aje? Akamwambia ndo Hamza shalewa pale, akamwambia maneno makali sana. Ali akasirika, akaenda kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuja na wote akawachanga nje ya moja Hamza. Subhanallah. Kwa hiyo hiyo ni pombe. Pombe ni jambo libaya sana, kufanya ukafanya vituko. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, al-khamru ummul khaba'ith, pombe ni mama wa madhambi. Ukinywa pombe unaweza kujikuta umemwingilia binti yako, mama yako, shangazi yako. Sheikh anasema falladhi yughatti al-aqla ala sabili alladha muharramun bilkitabi wa sunna, kitu ambacho kinafunika akili kwa njia ya kupata utamu kwacho, hicho ndio ambacho ni haramu kwa kitabu na sunna. Waman istahalahu fahuwa kafir, na atakayehalalisha jambo hilo anakuwa ni kafiri, na atakayehalalisha pombe anakuwa ni kafiri, isipokuwa labda akiwa ni mtu ameishi sehemu mbali na mawaidha, mbedui huko, au ni Muislamu mgeni. Pombe ni halali bana, Muislamu mgeni ajui hapo sawa. Faida ya nne watukufu wa Kiislamu itakuwa ni kuhusu masala ya udugu. Mtume anasema hatoingia peponi mwenye kukata udugu. Lakini kwenye faida ya pombe tukimalizia tuseme pombe pako watu sempuli mbili. Pako mtu mwenye anakunywa pombe anadumu kwayo, anaendelea kunywa pombe, huyo ndo anakusudiwa na hadithi. Na pako ule mtu mwenye aliteleza akanywa akatubiaga kaacha. At-taubatu tajubu ma qabla, tauba inafuta iliyotangulia. Mtume swalla salam alikuwa na jamaa yake mmoja anamchekeshaga sana, mtani wake. Akawa analetwa, anapigwa, amekunywa pombe, anapigwa, anakunywa pombe mpaka mara tatu. Mmoja katika maswahaba anasema ni Khalid ibn Walid akasema, akhzahu Allah ma akthara ma yu'ta bihi, Allah amfedheheshi, ni mara nyingi analetwa. Mtume akamwambia acha kumsaidia shaitani zidi yake, usiseme hivyo, muombe dua ya kumuongoza. Na wewe ukimwona mtu alikuwa mtihani kwenye makosa, usimwombee dua mbaya, muombee dua nzuri, Allah amuongoze. Usimkimbii, usimtemi, usijipandishi wewe kwake. Kuna watu wako na dosari, unasikia yabidi kuwahama watu wa bada, watu wabaya, watu wa bid'a. Hapana. Anaweza kuwa huyo mtu amefanya bid'a, anaweza kuwa mtu wa bid'a. Mlinganie, mkurubie. Dawa yako isiwi ya kupenda kukimbia watu, dawa yako isiwi ya kupenda kuhamana na watu. Hilo jambo la kuhamana na kuwakimbia watu ni jambo liko na mipaka yake, mpaka ulama anakuambia labda ukiona kama huyu jamaa litaniathiri mimi, ndio unaweza ukamkimbia. Sio mkimbie mtu kwa kujionyesha kama wewe ni mcha Mungu, nimekukimbia wewe uko muovu, inabidi unifuate mimi jinsi nilivyo. Kumkimbia mtu na kumwama mtu kwenye sheria halikuwekwa kwa sababu hilo njia, kwa sababu ya hiyo hali. Watu wengi wanakuwa wanafahamu vibaya. Kumuhama mtu malengo ni kwa sababu ile mtu aongoke, unaona. Kwa hiyo ukiona kama kuchangana na huyu mtu atafikia kuongoka, changana naye, kuwa naye, mlinganie, usimkimbii, usimuhami. Wallahi sisi tushajaribu haya kwa baadhi ya watu tukayaona. Mtu ambaye alikuwa anajulikana huyu mtu anapenda bid'a sana, hatukumkimbia shekhe, tukachangana naye, tukakaa naye, tukala naye, tukamnasihi, tukamwisha zile tabia njema, mtu akaacha ile bid'a akabadilika bila hata kumtolea mawaidha. Wa qudwatuna fi dhalika Ibn Baz. Ibn Baz ndio kiigizo chetu katika hili. Kuna mtu mmoja msufi wa maulidi alikuwa anamsema vibaya sana, anamhujumu, anampiga radi, tena sio radi za kielimu, radi za kibinafsi, kumgusa kwenye heshima yake. Ule ni mufti gani? Ule ana elimu gani? Ule kipofu, anamwita hivyo Ibn Baz. Akawa anamhujumu sana. Ibn Baz aliposikia maklipe yake na nini, unajua alichofanya? Hakuwaambia watu wa huko mlipo, ilikuwa ni nchi fulani ya Kiafrika, jitahadhari na wewe mufti, muameni watu wa sunna, ni mtu wa bid'a, dhal, zair, mudil. Hao jamaa walikuwa wanaelewa kwamba kumwelekeza mtu kwa akhlaq ndio inahitajika. Sheikh Ibn Baz alimkatia tiketi ya kuja umra ili ya kuja hija ya mfalme ya heshima, unashikiliwa kama na huko katika mashehe wakubwa, unadekeshwa, unabebelewa eh? Akakaa pale kwenye pamoja na mashehe, akawa na uoga, anajua kwamba shekhe hivi sasa anataka kunihadi na mimi na kunitukana na kuniambia nimekupata wewe ndio unakuwa unanitukana kule kwenu. Shekhe hakumjibu kitu, akamwita tu akamwambia, vipi habari yako? Salama. Waislamu wanaendeleaje nchini mwako kule? Wako vizuri? Dawa inaendeleaje? Dawa iko vizuri? Vipi habari za Waislamu, makafiri na nini? Akamuuliza mambo. Ule jamaa anasema huyu anajua ni mimi au anajifanyisha? Anakujua kama ni wewe, anajua. Lakini hiyo ni hikma alielewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, ule jamaa akarudi, haya zimemjaa tele. Wallahi, ahsin ila nnasi in asau innama mulkul qulubi yakunu bil ihsan. Mfanyie mtu uzuri akikufanyia ubaya, wallahi unaweza kamiliki roho ya mtu kwa kumfanyia wema tu. She mtu anakufanyia ubabe, wewe usimlipi ubabe. Sasa utamfanyia uzuri, kuna wakati hata mtu anasikia haya, wallahi mimi nasikia haya kumfanyia ubaya huyo. Na safari ya pili mwaka mwingine Ibn Baz akamuita yule jamaa akaja, tiketi ya ndege ya bure kwenda na kurudi, hoteli bure, kula bure, anachangana na mashehe, msafara wa bure wa magari ya kwenda huku na kule, kwenda Madina. Na msafara wa tatu, Sheikh Ibn Baz anamuuliza tu habari za Uislamu, Uislamu unaendelea vipi kule mlipo nchini mwenu, matatizo ya Uislamu ni yapi, kuna mambo gani tunaweza tukasaidia nini? Hayo ndio anamuuliza Sheikh. Wallahi yule jamaa anamwambia matatizo ni yako kwa Uislamu, tunahitaji mambo kama haya na nini. Yule jamaa akarudia, akaacha usufi, akaacha mambo ya maulidi, sio kwa kutolewa mawaidha wala kwa aya wala kwa hadithi, bali ameacha kwa akhlaq, tabia njema, na ndio ambazo zimesababisha Mtume swalla sallam awaongoze watu wa Maka. Al-akhlaq, al-akhlaq, tabia njema. Kwani Ibn Salula alipomfanyia Mtume vituko vingi, Mtume sallallahu kumsalia, akampa na kanzu yake, akamtembelea kwenye sakaratul maut. Umar akamkamata kwenye mashati yake, tusalli ala Ibn Ubay, anamshika Mtume anamfume, unamsalia Ibn Ubay. Mtume anamwambia Umar, niache Umar, inni khuyirtu fakhtartu, Allah amenichagulisha nikachagua. Allah amesema kwenye Qur'ani aje, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 mara. Aya ilikuwa imeishia hapo mwanzoni, hapo ndipo aya imeishia. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 mara. Allah anambia hivi Mtume, waombe msamaha, usiwaombe msamaha, waombe msamaha mara 70. Aya imeishia hivyo. Waombe msamaha, usiombe msamaha. Ukitaka waombe msamaha mara 70. Ndio Mtume anaambia Umar, hii aya imenichagulisha ima niombe msamaha au nisiombe msamaha? Na Allah akasema niombe msamaha mara 70, na sasa ikazidisha zaidi ya mara 70. Mtume akaenda kumsalia Ibn Ubay, ndio aya ikafikia kamilika. Sasa baada ya hapo ikamkataza Mtume, falan yaghfira Allahu lahum, hata uombe msamaha mara ngapi hawatasamehewa. Wala taqum ala ahadin minhum mata wala taqum ala qabri, au kama Allah kusema kwenye Qur'an, usisimame kwenye kaburi lake. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, usimsalie yeyote miongoni mwao wala usisimame kwenye kaburi lake. Aya ikafika na kuja kumkataza Mtume akafika acha kuanzia hapo. Umar bin Khattab anasema tukawa tunamtazama Hudhaifa, pakifa mtu Madina, kama hakumsalia hatumsalia, akimsalia tunamsalia, kwa sababu tunaogopa asiwe ni munafiki, na ndio alikuwa na listi ya wanafiki. Al akhlaq al akhlaq. Wewe mwenyewe unapenda kuwakimbia watu, kuwahama, labda sawa kama unasema ah, mimi sina tabia nzuri, ehe, tabia yako ni mbaya. Kuna watu wanajijua shekhi, yeye tabia yake ni kukasirika kasirika, tabia yake ni kufokea fokea, tabia yake ni kutukana tukana, ana tabia mbovu mbovu sana. Ndio anakwambia lazima tuwahame watu wa bid'a. Ni kwa sababu wewe hauna nani, hauna tabia sawa, wahame. Lakini watu wenye wakichaliwa kuna tabia waache wachangane na hao watu ili kuwalingania na kuwaongoza. Kitu cha kwanza kwanza ni kuwalingania watu na kuwarudisha kwenye msimamo, sio kuwakimbia. Mimi nimeenda Durban, nimekutana watu wana utablighi mwingi, watu wana utablighi mwingi bali nimekutana watablighi wana nguvu sana kuliko watu wa sunna. Sasa ukiwaambia watu wakimbie watu, kwisha habari zao, habari zao kwisha. Tunapakwa hata ndugu zetu wengi ambao tunategemea kujirejea, tunategemea waongoke. Sasa mtawalingania aje hawa watu mkiwakimbia? Kwa hiyo dawa ni muhimu sana. Huyu jamaa akabadilika hivyo, na Mtume swalla sallam akabadilisha jamii hivyo ya Madina, mpaka mtoto wa Abdillahi bin Ubay bin Salul alikuwa ni swahaba wa Mtume mwema mzuri. Kwani ni kwa zile akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al akhlaq, al akhlaq, inna al ummata allati la taj'al al akhlaqa milakaha ummatun tata'ajjalu halakaha, umma ambao hauna tabia, mtu ambaye hana tabia, basi kuhiliki kwake na kufeli kwake ni haraka. Wallahi tumeyaona haya kwa watu ambao tunawajua kwa majina, hata wengine wana wa elimu hatuwezi kuwasema majina yao, itakuwa ni kuwateta. Lakini tabia ni kitu muhimu sana. Watukufu wa Kiislamu, tumalizie mlango wetu kuhusu arrahim, udugu, hiya alqaraba. Kwa kifupi, nilikuwa nazungumzia yule mtu ambaye Mtume swalla sallam alikuwa analewa, Mtume anamwambia usisemi hivyo, muombee dua nzuri. Rafiki yake ya Mtume analewa kila siku, anakuja anakaa na Mtume anamchekesha. Khalid bin Walid anamwombea dua, Mtume anamwambia acha, usimwombee dua mbaya, mpigeni tu kutokana na pombe zake, lakini Mtume anaendelea akidili naye. Hiyo ndio tabia ya Mtume swalla sallam. Kwa hiyo mara nyingi usimkimbie mtu, usimuhame mtu, jaribu kwanza kumuongoza mtu, Allahumma ukiogopea dini yake, dini yako kwake. Watukufu wa Kiislamu, mtu ambaye atakunywa pombe hivyo akakariri kariri akafa, habari yake nzito mbele ya Allah tabaraka wataala. Ama udugu arrahim, Sheikh anasema Allah anasema kwenye Qur'an, ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd, wandugu wao kwa wao wafanyiane wema. Anasema walaisa kama yadhunnu al-ammatu annahum aqaribu zawjaini. Hii aya kuna baadhi ya watu wenye sio na elimu wanadhani kwamba imekusudia wa ndugu wa mume na mke ndo wafanyane wema hapa, yaani ukimwoa mwanamke wale ndugu zako na ndugu zako wa ndugu zako na ndugu zake wawe wa ndugu. Sasa hapana, hapa aya imekusudia wa ndugu wa damu, wa maana qat'u rahim. Ama kuhusu kukata udugu maana yake ni alla yaswilahu waswila jaat mutlaqa fil kitabi wa sunna. Hapa Allah amekataa msikati udugu na kuunga ni jambo ambalo kuunga udugu limekuja kwenye Qur'ani bila tajwa. Ni kitu gani tukifanya ndio tumeunga udugu? Allah kusema wa minhu al-arham wama jaa mutlaqan ghayr muqayyad fa innahu yutba'u fihi al-'urf kama qila. Anasema kitu ambacho sheria imekitaja haikukilenga, haikukiashiria, haikukigusa, haikukiboresha au haikukisema kitakavyokuwa kwa upana, basi tunarudia kwenye ada kama jinsi mshairi alivyoimba akasema, wa kullu ma ata wa lam yuhaddidi bishar'i kalhirzi fabilurfi hududi.
Na kila kitu ambacho kimekuja kwenye sheria hakikutajwa basi kinarejeshwa kwenye mazingira na kwenye jamii. Kwenu mwe mnasemaga udugu ni aje, kuunga udugu ni aje? Na ulama wamejitahidi kuchakachuchi kitu, wakasema kuunga udugu ni kumtembelea ndugu yako. Kama hivi leo tushakuwa na ada ya simu, kuunga udugu, unaingia kwenye grupe la familia, unatoa salamu, unaitika salamu. Kama ukufanya hivyo leo unaonekana kama huyu mtu apendagi familia yake, apendagi udugu. Kwa hiyo grupe za familia msimu nazipuuzia, ni muhimu sana. Qur'ani haijatuambia kuhusu magrupe, acha ukorofi, acha ukorofi. Al-Imamu Ar-Rahabi ndio ashasema kwenye Manzuma, anasema wa kullu ma ata wa lam yuhaddidi bishar'i kalhirzi fabilurfi hududi, kila kitu ambacho sheria imekuja ikutaja haikukilenga, basi tunarudi kwenye mazingira, tunashika vipi? Faswilatu fi zamani aljuu walfaqr an yu'tiyahum wa yulahidhahum bilkiswa ta'am daiman. Ikiwa kama ndugu yako iko na ukame wa pesa, ana ufakiri, kuunga udugu kama wewe umejaliwa ni kumpa. Akiwa ni tajiri, sio lazima kama kuunga udugu ni kumpa. Inaweza kama kumtembelea, kumsalimia, kumjulia hali. Wakadhalika alaqaribu yanqasimuna ila qaribin wa ba'id. Vile vile wandugu wako sempuli mbili, pako ndugu wa karibu na ndugu wa mbali. Ndugu yako wa karibu inabidi umuungie udugu sana kuliko wa mbali. Undugu utaungia mama yako au mawasiliano utafanya mama yako na baba yako, sio kama mawasiliano utafanya na shangazi yako na mama yako mdogo na mama yako mkubwa na baba yako mkubwa. Thumma alaqarib, endelea sema qismun min alaqarib yara anna li nafsihi haqqan la budda min alqiyam bihi. Kuna ndugu ambaye anaona kama wewe kuna haki lazima uzimtimizie, basi mtimizie. Kama uko na ndugu yako anaona kama lazima bana, wewe kwa nini unisalimiaje? Huku leo anasemaga eti basi salamu ya mpaka mdogo ndo asalimie bana, mambo ya Afrika, hata wewe mkubwa unataka nisalimia. Hiyo sio adabu. Hizo ni adabu mbovu za Ulaya. Hilo ni jambo ambalo wamefeli Ulaya. Wako na mazuri yao mengi, lakini katika pointi ya udugu Ulaya wamefeli na pointi ya ujirani. Wewe utasikia hapa vizuri. Hata Sheikh amesema Ulaya nikashangaa. Sheikh kasema Ulaya kwa sababu nishakutana na watu wa Ulaya wananibisha taashiria. Anaendelea anasema wa qismun akhar yuqaddiru dhurufa wa yanzilu al-ashya wa yunzilu al-ashya manazilaha fahadha lahu hukmu wa dhalika lahu. Pakuwa ndugu sampuli mbili. Pana ndugu ambaye anakupa udhuru wako wa ndugu wangu. Bana fulani bwana atuwasiliani siku nyingi, nadhani iko na mambo mengi na nampa udhuru. Lakini kuna ndugu mwingine hataki hivyo, hakupi udhuru. Basi ukimjua huyo ndugu, jaribu sana umtendee haki yake, kama hata umebanwa aje, jitume umuungie ndugu, umfanyie kile kitu ambacho anataka. Kama ukufanya hivyo, basi unamvunjia udugu. Kuna ule ndugu anapenda mapenzi sana, anapenda muwasiliane, anapenda mtembeleane, anapenda mpeane. Kama ukufanya hivyo anaumia, fanya hivyo. Kuna ndugu mwingine sasa, mimi nakupa udhuru bwana, uko na vitu vingi au yuko busy, basi na yeye unaweza kufanya ya nyingine ambayo ni ya udugu. Mathalan kama sio ndugu wa kuwasiliana wasiliana sana, lakini akikuitisha mathalan kwenye harusi yake au kwenye jambo lake au akiwa na jambo lake anataka msaidiane, usishindwe. Kwa hiyo sio lazima muwasiliane na ndugu ambaye si mwepesi katika mawasiliano. Walqati'atu yarji'u fiha ila al-'urf illa annahu yustathna min dhalika mas'ala wa hiya ma law kana al-'urfu adam aswila mutlaq. Pia aliyevunja udugu ni nani? Inatokamana na ada. Ada yenu kama mwasiliani mwezi mzima miezi miwili sio kuvunja udugu, basi haujavunja udugu. Sio lazima uwasiliane. Kuna mtu kweli mzito kwenye mawasiliano, Sheikh, wallahi haina maana kama umevunja udugu. Kuna mtu ambaye ni mzito kutembeleana, hana maana kama amevunja udugu. Hayo ni maneno ya Ibn Uthaymeen, Sheikh. Nimeona nikafurahi sana, kwa sababu najua hili jambo lilipo kwenye baadhi ya familia, ni wazito kwa mawasiliano. Naanzia kwenye nafsi yangu, kwetu ni wazito kwenye mawasiliano. Allah atuelekeze. Anasema isipokuwa ikiwa kwamba hiyo ada ya hao watu Ni kuvunja udugu moja kwa moja. Hiyo ada ifuatwe. Kuna ada ambayo sio kuvunja udugu. Huyu ni ndugu yangu, pakitokea jambo ambalo mnastahili kuonana, mnaonana. Pakitokea jambo la usaidizi msaidiana, lakini ni mzito, mfano wa kuingia kwenye grupe, ni mzito kuitika salamu, hiyo sio mbaya, lakini mbaya ni hili, yani kuna familia au kuna sehemu ada yao ni kuvunja udugu. Kivipi? Bi an kunna fi ummatin tashattatat wa taqatta'at ura silatuha kama yu'rafu al'an fi albilad algharbiyya. Kuna watu ambao yani udugu ni kuuvunja kama jinsi inavyojulikana Ulaya. Sheikh anasema Ulaya, Sheikh Ibn Uthaymeen. Fa in ama maneno nilikuwa nasema kabla sijaona maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, hata wenye wanafuata darasa zangu nyingi mshasikia. Anasema kuna baadhi ya watu wa Ulaya nimekutana nao karibisha, wasikize habari vizuri, tunaanza kuzichakachua leo. Anasema fa innahu la yu'malu hina idhin bil urf, hiyo ada haitazamwi. Wanakulu la budda min sila, lazima uunge udugu. Fa idha kana hunaka sila fi al-urfi ittaba'naha wa idha lam yakun hunaka sila fala yumkin an nu'attil hadhihi sharia allati amara Allahu biha wa rasuluhu. Ikiwa kama katika nchi pako ada fulani ambayo ndio kuuga kwa udugu tunaifuata. Mathalan tunafika sehemu kuunga kwa udugu ni mpaka wakati pakiwa kilio wanakutana, pakiwa sherehe wanakutana, lakini mambo ya kutembeleana sana hawana. Tunaweza tukafuata hiyo ada, lakini tukiwa sehemu ambapo hakuna kabisa, hatufuati hiyo ada. Mfano leo Ulaya, wewe na jirani yako amkutanaye, hiyo ni kuvunja ujirani. Leo Ulaya hawatembeleanagi wadugu, ni kuvunja udugu, hawatembeleana kabisa, hawajuani kabisa. Mfano kuna wakati wanaenda kumtupa mzazi kwenye nyumba ya wazee, wanaenda kumtupa mzazi kwenye nyumba ya wazee, hii ni kuvunja udugu. Au watoto zako unawatupa kwenye masomo kuanzia asubuhi mpaka usiku, wewe unakuja tu ni kulala, mke na mume wote. Huu ni kuvunja malezi kabisa ya Ulaya. Hizi hali zipo sana Ulaya. Kukusanya hela mnazikusanya mpaka siku gani? Mtatengeneza mpaka nini? Ndio tumekisema shairi yetu tumeanzia kwenye muhadhara, haja ya mwanadamu aishi mpaka utakapo. Unatengeneza nyumba ya leo ya kwanza, utataka kutengeneza nyumba ya pili, utataka tena uweke hela za kusafiri kwenda kula hewa, utafanya hivyo mpaka siku gani? Anasema shekhe, wasilatu laysa maanaha an tasila man wasalaka lianna hadha mukafa. Na kuunga udugu sio kumuungia udugu anayekuungia, la, kwenda kumtembelea anayekutembelea, kumsalimia anayekusalimia, kumpa anayekupa. Amenipa zawadi, ametoka safari, ameniletea zawadi, na mimi nitamletea zawadi. Huyo sio kuunga udugu, huko ni kumlipa. Kuunga udugu ni kumfanyia wema, ni kumuungia udugu asiyeuunga. Mtu mwenye akutembeleaje unamtembelea. Ah, nishamtembelea kila siku bana, nishachoka, najipendekeza. Ah, endelea. Kumtolea salama si kutolea salamu, ndio kuunga udugu. Kumpa zawadi anayesafiri hakuletea zawadi, ndio kuunga udugu. Kwa sababu Mtume anasema man idha qata'ta rahimahu wa sala, udugu ni yule ambaye akikukatia udugu wake wewe unauunga. Wa hal silatu rahim haqqun lillah au liadami. Sheikh akaendelea akizungumza masala hivyo, yengine tuyaache, tumalizie tuna la mwisho wa musaddiqun bisihiri, mtu mwenye kukubali uchawi. Mwenye kukubali uchawi watukufu wa Kiislamu, huyo ameingia katika ahadi, hatoingia peponi. Na watu wako sempuli mbili katika hii point. Sempuli ya kwanza, anna almusaddiq bima yukhbiruhu bihi sahara min ilmi alghaib yashmaluhu alwa'id huna, mtu mwenye anakubali yenye wachawi wanamwambia, huyo hatoingia peponi. Unaenda kwa mchawi anakuambia nyota yako ni kadha wa kadha, kwa hiyo itakuwa ni kadha wa kadha, usifanye kadha wa kadha, wewe hadithi na kuhusu hutoingia peponi. Na mtu wa pili, wa amma almusaddiq bi anna lisihri ta'thiran fala yalhaquhu hadha alwaid, mtu mwenye anakubali kama uchawi unaweza ukawa na sababu ya kuathiri jambo fulani, huyo haingii katika hadithi kwamba hatoingia peponi. Mtu akasema bana, jikinge na ule mchawi ni mtu mbaya, unajua kuroga. Unaamini uchawi? Naamini kama uchawi unaweza kuwa ni sababu ya kuathirika shekh. Hata wale wachawi wakati wa Musa walitupa makamba na mafimbo yakageuka nyoka shekh. Wakaroga macho ya Musa, wakaroga macho ya watu wema. Bana, kwa kweli mimi naogopa kama mke wangu anaweza kuwa amerogwa, anaombaomba talaka sana. Hii talaka sio ya kawaida, haya mambo nishayashuhudia.
Mwanamke anipata anambia, Sheikh, naomba uniombee talaka yangu jamani. Akazania mimi naitwa Kazania, nimesha simpendi. Nikifua na ziwa. Nikafanya kikao. Nikamwambia bana, mpe talaka yake, naomba talaka. Utaishi na mtu akupendi. Sheikh, acha Sheikh. Acha. Mimi na mke wangu tunajuana. Akupendi. Sheikh, mimi najua kama kuna matatizo, kuna mkono wa mtu. Tuache tuyamalize. Allah anasema kwenye Qur'ani, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi. Uchawi watu wanaweza kusoma mambo ya kufarikisha mke na mume. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema eti waqad yasharu as-sahiru shakhsan fayajaluhu yuhibbu fulana wa yubghidu fulana. Inawezekana mtu akamroga mwenzake akampenda asiyekuwa anampenda. Mtu mwanamke mmoja anaambiwa, Sheikh, basi mimi niolewa na huyu jamaa nimempenda, sasa ni gisi naona atakuwa ameniroga. Inawezekana mtu akuroga kampenda, Sheikh, kwa mpende. Pia anza kuroga mtu kamchukia mtu ulikuwa unampenda. Inawezekana Sheikh. Kwa hiyo uchawi unaweza ukafikia hiyo hali. Sasa mtu akikwambia huyu amenichukia kwa sababu ya uchawi, haina maana kwamba hatuingia peponi. Katika hii hadithi imetaja watu watatu hawataingia peponi. Hapana. Inawezekana kwa ni kweli. Tatizo ni kwamba tukuwakubalia wachawi wanayosema wanayakubali. Hapo ndio unakuwa umeingia katika hadithi, hautaingia peponi watu watatu. Lakini ikiwa kwamba mtu hakukubali, lakini aliona alama fulani za uchawi ndio umesababisha ile jambo, akakubali, akasema hilo neno, hiyo inakuwa amesalimika. Na hao watu hawataingia peponi moja kwa moja, mbona wanaanza kuwa ni Waislamu. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, ulama wako na madhehebu takriban tano. Madhehebu ya kwanza ni Mu'tazila na Makhawarij, ni watu wa bid'a, wanasema kwamba hawatoingia peponi hawa watu. Kila hadithi au dalili imekuja kasema fulani hataingia peponi, basi huo ni kafiri. Mathalan hao watu, mwenye kudumu kunywa pombe kafiri, mwenye kuvunja udugu kafiri, na mwenye kuwakubalia wachawi kafiri. Hiyo madhehebu ya kwanza ni madhehebu mbovu. Madhehebu ya pili, mwenye kuhalalisha hivi vitu huyo ni kafiri. Mwenye kuhalalisha kuvunja udugu ni halali. Mwenye kuhalalisha kwamba kunywa pombe halali huyo ni kafiri. Ni sahihi. Madhehebu ya tatu, hizi dalili zinyamanzio tu hivyo hivyo, kisi Allah alivyosema na kisi Mtume alivyosema, tushike hivyo hivyo, hatuingia peponi huyu mtu na huyu mtu basi. Lakini kutaka kuingia ndani zaidi tusiingie huko, na hiyo ni madhehebu ya wengi katika masalafu, Imam Maliki miongoni mwao. Madhehebu ya nne, hizi hadithi za kukataa mtu kuingia peponi tunazichanga na hadithi zingine, tunaziwanisha, tunazichanga. Kuna hadithi zina hukumu na dalili zina hukumu kama mtu Muislamu atakayekufa Muislamu ataingia peponi na madhambi makubwa, ataingia peponi, ataingia motoni, atatolewa, ataingia peponi. Tunasema naam, hizi zinaonyesha kama mwanzoni ataingia motoni. Ukiwa unakunywa pombe, ukifa unaingia motoni kwanza mpaka siku pombe zako zitaisha. Ukifa hausemeshani na ndugu zako, utaingia motoni kwanza mpaka siku dhambi zako zitaisha. Na hiyo ni sahihi. Na madhehebu ya tano zinakusudiwa hasa hasa mtu mwenye atamalizia kwa alibratu bin nihaya, kinachotazama ni mwisho. Ikiwa kama mtu amekufa na kunywa pombe, huyo ni mtu wa motoni mpaka siku dhambi zake zitaisha, hapana milele. Ikiwa kama mtu amekufa mzinifu, amefia kwenye hoteli kuna mwanamke, anaingia motoni, aadhana Allah, Allah tulinde. Amekufa asemeshanagi na ndugu zake, ijapokuwa kuna watu wengine wabaya, kuna ndugu wengine subhanallah ni hatari sana. Ndugu anakulazimisha usimsemeshe, unajikinga, unamtafuta, unamwandikia, lakini anakublock, utampata wapi? Yani anakulazimisha. Kuna watu wengine waliumbiwa beef, anapenda beef hata kama haipo anairangua. Hawa nao ni mtihani wallahi. Allah tusalimishe. Wama aktharahum fil mujtama, bora ni wengi sana kwenye jamii. Yani mtu anakulazimisha wewe na yeye msisemeshanaje. Allahu almusta'an. Tuachie darasa la leo hapo. Message imefika ya Sheikh Muhammad Wahab, alhamdulillah. Allah tuongoze. Maswali madogo karibuni, wallahu a'lam.
Naam, jazakallahu khaira Sheikh.
Wayakum.
Nadhani imefahamika na kueleweka uzuri mada maana yake. Nimesema mwanzoni kwamba ni miongoni mwa mada ambazo huwa zinaletaleta utata kwa sababu waalimu wamekuwa wengi sana katika dini yetu, ndio maana wanaitwa wataalamu wa jadi na wakiwa na barakashia. Ukienda Kigoma wapo, Bujumbura, Dar es Salaam, katika nchi zetu wengi sana. Sasa na wengi wanahalalisha habari za nyota hizo Sheikh. Sasa sijui vipi kwa namna ambavyo ulivyoanza kwamba kuna baadhi ya wanakubali, kuna ambao wengine wanakataa. Ni nyota zipi hizo hasa, kabla sijawafungulia ndugu zetu, kwa sababu walimu wengi wanatumia sana nyota hizo. Ukiwa na matatizo, wanachukua jina lako ile, wanaangalia na miaka yako ya kuzaliwa, wanachakachua, alafu unapata majawabu wengi sana. Sasa sijui vipi hapo, ili tuwafungulie sauti ndugu zetu.
Naam, hiyo ni shirki bila shaka, ni shirki kutumia nyota kwa kutaka kujua mambo ya ghaiba. Hiyo ni shirki, qaulun wahid, kaulu moja wala hakuna kauli ya pili, kaulu moja wala hakuna kauli ya pili. Sema tu ni shirki ndogo kwa ule mtu ambaye hatotumia kujua mambo ya ghaiba, atatumia kwa tokeo lililotokea. Wako simpuli mbili. Kuna mtu anatumia nyota kwa kujua mustakabali wako, lakini kuna mtu anatumia nyota kwa kujua maadhi yako, kwa kujua pase yako, wakati wako ulioisha. Eh, eh, mwenye kujua mustakabali inabidi atoe shahada upya, lakini mwenye kutumia nyota kwa kujua hii tokeo lako ile, kwa nini imetokea, kwa nini imekutokea. Mfano umeenda eh, kuna tatizo limenitokea nyumbani, mimi na mke wangu amenikataa kabisa, hataki turudiane. Sasa mganga, nilikuwa nakuomba unisaidie, kwa kweli naona kama siwezi kuishi bila yule mwanamke, siwezi. Haya mambo yapo na nimeshashuhudia hata kesi fulani eh, kuna kesi fulani nimeashiria hapo, anaambia mimi sikubali kuachana na mke wangu. Sasa kwa nini siwezi nikamwacha? Mbona Aisha anaambia kama hakupendi? Kuna mkono wa mtu. Sasa huyo akaenda kwa mfumo akatizama, akaambia bana, kwa sababu ya nyota yake na ya kwako eh, nyota yako na ya kwako ni kama eh, bangi na polisi, kwa hiyo ni hatari, leta kadha wa kadha tukusaidie. Huyu anakuwa si mushiriki, lakini anakuwa amefanya shiriki ndogo ambayo tunaogopa akiendelea atakuwa na shiriki kubwa. Lakini kuna yule mtu mwenye anatazama mambo ya future kwa kupitia nyota, hiyo ni shirki, tena anabidi kutoa shahada. Allahu a'lam.
Naam shekhe, hiyo shirki ndogo ndo ingeiwekaje? Kwa sababu baadhi ya watu na moja kwa moja wanachukulia kwamba madam ni ndogo wafanye. Kuna baadhi ya watu wamepatwa na misukosuko sana, labda ndugu yake, kama tulivyokuwa nauliza yule dada yetu kule Adelaide Neema, labda ghafla tu mtu ameumwa, alafu ni katika hali nzito, anasema "Ah, hapa kuna mkono wa mtu," kama wanavyosema hao, mtu amekufa ghafla. Sasa wanaenda kupiga hiyo, madam ni shirki ndogo, watalipuka nayo mbele kwa mbele huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapo pakoje, pakae sawasawa, ili tuwafungulie ndugu zetu. Kuna ndugu yetu ameshainua mkono hapa, anaitwa Imrani, mashallah Imran.
Shirki ndogo sio maana yake kwamba ndio imeruhusiwa kufanywa, kwa sababu inaweza kumfikishia mtu katika shiriki kubwa. Ni kama mfano tumwambie mtu bana, uzinifu sio shiriki, lakini ni haramu. Ah, basi kama sio shiriki basi mtu afanya chikachika aenda kufanya uzinifu ni haramu, sio kwamba ni haramu shekhe. Haramu maana yake ni halali. Ni shiriki ndogo ni katika mazambi makubwa makubwa shekhe. Shiriki ndogo ni katika mazambi makubwa makubwa.
Lakini tumesema ni shirki ndogo kwa sababu ukitaka kutubia hatakwambia utoe shahada upya. Tutakwambia utubie kwa Allah, ukiri kosa lako, ujutie na uahidi utorudi. Lakini ile shirki kubwa tukwambia toa shahada, shahadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah. Kwa hiyo tukisema shirki ndogo tunakuwa tunakusudia hapo sasa mtu atataka kutubia ajue tauba yake inakuwa vipi, lakini tunakuwa tukusudi kwamba hii ni nyepesi, hii fanya tu bana. Naam, asante kwa kunabihi hapo Ustaz Shaban.
Naam, wacha tumfungulie al-akhi hapa, yupo pamoja nasi. Gusa maiki yako kaka, muulize shekhe swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Waalaikum salaam wa rahmatullah.
Tunashukuru kwa dasta Sheikh, tunashukuru Allah azidi kukulipa.
Amin sote.
Naam, nilikuwa na swali nje ya mada kidogo, eh, sijui kama naruhusiwa.
Naam,
Nilikuwa naulizia kuhusu swala, kama nimeenda kusali msikitini nikakuta rakaa ya mwisho huko kwenye atahiyatu ya mwisho, sanaruhusiwa kusoma zile dua za atahiyatu ya mwisho ama zile za atahiyatu ya kwanza? Nisome kikao cha pili ama cha kwanza? Mimi nilifika mraka ya mwisho na nilikuwa naulizia kuhusu hapo.
asante kwa swali lako. Eh, inakuwa kwako ni rakaa za kwanza, hautasoma zile dua zote, bali utasoma tahiyatu ndogo, atahiyatu ala nabii na salatu atahiyatu lillahi na assalatu ala nabii, kisha ufanya manza yeye akiendelea anasoma dua zake, unafika unakaa kimya.
Naam, ndo.
Eh, kisha akitoa salamu unafikiri unaendelea na za kwako, kisha wewe ile tahiyatu ya mwisho ndio unaleta dua zako baada ya tahiyatu na salatu ala nabii. Hiyo ndio sahihi inshallah.
Wallahi nashukuru Allah kulipa. Na kingine nilikuwa nataka kuulizia ni kukukumbusha, maana umeniambia nikukumbushe kutoka Sauza kuhusu masomo. Sijui lini tutaanza inshallah.
Masomo tutaanza wiki ijayo inshallah, no tutaweka na mustawa mwingine wa chini. Tutaanza wiki inshallah ijayo hii wiki tutakuwa tunaandika kwenye kundi, nadhani nimesha kuweka kwenye kundi utaona na ukiona tu nimeweka somo la kwanza, somo la pili, la tatu, sijaweka somo lenu, basi nitakuwa nimesahau, kwa sababu inabidi somo lenu ndio nilianze inshallah.
Inshallah. Okay, nashukuru Allah akulipe.
Amin.
Okay.
Naam Shekh, jazakallahu khairan. Nadhani mada leo imefahamika kiufasaha. Mashaallah, maswali leo hatuna, imefafanua kwa mapana na marefu sana. Au kama kuna watu ambao wanayo maswali yasialete dakika ya lala salama, yaani uwanjani, bado tunaruhusu maswali kwa muda huu. Kama yapo, tunaomba maswali yaje, na kama hakuna basi tumuombe Shekhe apate kupumzika mashaka. Naam Shekh, kama kuna neno la mwisho ili tukamilishe kipindi, naona leo mada imefahamika vizuri sana, umeifafanua kwa mapana na marefu. Jazakallahu khaira. Kama kuna neno la mwisho, tambihi ya mwisho, nasaha za mwisho.
Ah, Naam, barakallahu fikum. Naam, naam.
Naam,
Swala neno la mwisho tu nitasema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
naam, jazakallahu khaira. Allah kulipa kila la kheri. Shekhe, tunajua umechoka sana, mara kuna hali ya uchovu uchovu wa safari.
Mhm.
Mashaallah, nadhani mada hii ya leo imeeleweka na baadhi ya ndugu zetu wamekuonea huruma, wanajua kwamba walikutoka mbali na hii darsa ni ile ya kukaza mtima tu. Samaki huyo ukimtia ndani ya maji anakuwa hana la kufanya, lazima aogelee tu, ndio jukumu lake.
Naam, naam kabisa. Na ni kweli kabisa.
Naam, naam.
Tutaendelea wiki ijayo inshallah. Shukrani ala kudumu la kheri shekhe, kwa namna ambavyo unavyoendelea kudarasisha umma, ndugu zetu ambao waliokusikiliza mwanzo mwisho na watakayepata faida hizi pia Allah walipe katika mizani yao siku ya Kiyama. Na vilevile na dada yetu Ziada ambaye anatufanyia kazi ya kutengeza kadi hizi na wakati wetu pia Hamida anazagaza jumbe za maandishi na ndugu zetu wengine wote ambao wanashiriki kheri katika Zoom hii na kwingineko na Zoom nyingine zote za Ulaya na shughuli zote na harakati za dini. Allah walipe kheri na pepo Firdausi na waandaaji wa kipindi hiki ambao ni Madrasa Ikhlas kutoka hapa Facebook ya shirika la Adak. Inshallah wiki ijayo kuna majala ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.